Nina project na Frank nafikiri this week.
Mfite umushinga na Frank, ndatekereza ko ari muri iki cyumweru.
Tutarekodi wimbo mmoja. Nafikiri mnajua vile napenda nyimbo zangu. Sasa mimi nilisema hapa kwamba nitasimama pamoja na yeye kumsupport, angalau kama ni mtoto na yeye nimshike mkono atembee.
Tuzakorana nawe indirimbo, murabizi ko akunda indirimbo zanjye kandi akunda kuziririmba. Numvise nshobora kumufata ukuboko kugira ngo nawe ajye imbere.
Swali la kwanza liko hivi. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu nyumbani kwetu.
Njye navukiye mu muryango w'Abayisilamu iwacu mu rugo.
Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano.
Ndi umwana bucura mu bana batanu.
Baba yangu alikuwa shehe mkubwa,
Data yari shehe mukuru cyane.
na nimesoma madrasa na kushika sheria za Kiislamu kama ilivyo kawaida.
Nize gufata amategeko ya Kisilamu nk'uko
Lakini nikiwa na miaka 9, mimi ni Yesu,
riravuga ngo njye ndi Yesu, ndagukijije, ube muzima, byuka unkorere.
nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu.
Umunsi wa mbere, inshuro ya kabiri n'inshuro ya gatatu.
Kisha baada ya hapo ule mkono ukatoweka
Nyuma y'aho ngaho uko kuboko, icyo kiganza kiragenda,
na ule mwanga ukapotea kidogo kidogo, ukarudi huko kutoka.
n'uwo mucyo nawo ugenda ushira, ugenda gahoro gahoro. Bahisemo ko banyirukana mu rugo kuko ni njye njyenyine wari umaze gukizwa.
Nikiwa na umri wa miaka 12.
Yari afite imyaka 12.
Basi nikafukuzwa kwa sababu sio kitu kinachofuata na nyumbani.
Ubwo rero bamwirukanye mu rugo, aragenda ava iwabo.
Sisi kwa kabila letu
Ubwo rero mbaho nk'abandi bana bo mu mujyi, yabayeho imyaka myinshi hanze y'umujyi.
nilipotea kabisa nyumbani, nikaondoka nikaenda Morogoro huko ndani hakujulikani.
Aragenda ajya mu mijyi kure, ajya mu Morogoro kure cyane yo mu rugo iwabo.
Umri wangu ulikuwa mdogo sana.
Imyaka ye yari mike cyane,
Nilikuwa sijui kupambanua zuri na baya.
yari ataramenya gutandukanya icyiza n'ikibi.
Na nikifika miaka 14, kwa sababu ndo nilianza kuwa msichana kidogo,
Agejeje imyaka 14 ni bwo yaratangiye nyine kuba umukobwa muto.
tayari nilikuwa naishi kwenye nyumba tofauti tofauti na watu tofauti tofauti.
Yari amaze kuba mu mazu menshi ndetse amaze kubana n'abantu benshi batandukanye.
Huko ndio nilikozaa watoto wangu wote watatu.
Icyo gihe ni cyo gihe yabyaye abana be batatu. Ariko urabizi, buri kintu cyose kigira igihe cyacyo.
Na suala la ndoa sio la kukurupuka kwenda, hasa kwa sisi watu ambao tuna huduma ndani.
Ikintu rero cyo gushakwa si ikintu cyo kwihutira cyane cyangwa cyo guhubukira cyane.
Hata kama hata sijawahi kujuta na sijuti.
Iwe rero ikintu cyo gushaka si ikintu cyihutirwa cyane, gukorera Imana ni byo ashyira imbere kandi nta nicuza, ntawe yicuza cyane kuba atarashaka.
Na wakati mwingine nasema
Mu rundi ruhande akavuga ngo.
And I think most of the media houses ziri represented, so tugiye kugira time dusobanure gahunda ukuntu imeze. Bishop aradufasha gusobanura bijyanye na gahunda cyangwa the events that are going to follow from tomorrow. Event ya mbere izatangira ejo. Let me call it an event. It's a service, ariko let me call it an event because it's a special event. And we're talking about the Pentecostal week. All right? So bizatangira ejo, umunsi ni tariki ya mbere ukwezi kwa gatandatu. And it will go all the way up to Sunday. So ni ukuvuga ngo ni icyumweru cyose cya we call it Pentecostal week. Abantu benshi bashobora kuba bari kwibaza ese Pentecostal week cyangwa Pentecost isobanura iki? So today we are going to get information about that also. So abantu mudukurikiye no kuri YouTube n'ahandi hose, go ahead. If there's any question you want to ask, go ahead and ask. We'll get time to do that. Na ndetse n'abanyamakuru nabo namwe turagira time yo kubaza ibibazo. So we'll definitely, any question you want to ask our host, Dr. Bishop Dr. Fidel Masengo, you'll have time to do that. And we have a special guest, ndabizi muramuzi mwese. She's here, she has come for the second time, and personally I'm super excited to see her here. So mbere na mbere reka mbasabe tubakomera amashi menshi cyane, our panel here. And she goes by the name of Rose Muhando. You've seen her, you love her music, we love her music. N'abantu mwese mudukurikiye, Rose Muhando hari hano mu Rwanda, yahageze, and she has great news. So without wasting any other time, any more time, nshaka mumfashe twakire umushumba dukunda, ni umushumba umaze gukora akazi keza mu murimo w'Imana. If you enter this place, twari turi kuganira n'abanyamakuru benshi hariya hanze, this place has been transformed. This is one of the best churches we have in the country. And Bishop, we appreciate you for what you've done here, and leave alone the building, people's lives. Abantu benshi cyane, their lives have been transformed through this amazing church. So we appreciate you for everything that you've done and for the whole leadership. May God bless you so much. People are watching us from YouTube. People are here and they are going to see this press conference. And maybe someone is asking, they have seen the poster somewhere, what is Pentecost? Some people explain is when the Holy Spirit came. Others, I don't know what happened. Ariko, you're here with us and we are blessed to have you. I want to give you a chance to receive us and at the same time udusobanurire ese Pentecost isobanura iki, Pentecostal Week na yo ijyanye n'iki. Tuguhaye ikaze.
Murakoze, biranshimishije cyane kubana namwe, biranshimishije mu buryo bwihariye kubana na Rose Muhando, umukozi w'Imana, umuhanzi ukorera Imana muri iki gihe, muri iki kinyejana, ukorana imbaraga cyane cyane imbaraga z'uburyo bwose, ari imbaraga z'umubiri, ari imbaraga z'umwuka, kandi urimo ukora mu gihe ciwe muri aka karere. Nishimiye kubana namwe mwese muri Pentecostal Celebration Week. Pentecost ifite ibisobanuro bikomeye. Ubundi ijambo Penta iva mu rurimi rw'Ikigiriki ni 50. 50. Iyo ubona hari penta haba ari 50. Icyo bivuga ni iki? Biravuga ni iminsi 50 uhereye kuri Pasaka, ni ho Abayahudi baserebraga iyo fete iminsi 50 uhereye kuri Pasaka. Ariko nk'uko mubizi mu buryo bw'umwuka twebwe ntabwo tubara iminsi 50 gusa, ahubwo harimo ibisobanuro nka bitatu bikomeye. Icya mbere, Pentecoste ni wo munsi Umwuka Wera yatangiye gukora ku mugaragaro. Abantu buzura imbaraga z'Umwuka Wera, abari bamaze iminsi myinshi igera kuri 50 bari mu cyumba cyo hejuru bategereje ko Umwuka Wera azamanuka, niwo munsi Umwuka Wera yaje. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Icya kabiri duselebra niwo munsi itorero ryavutse. Buriya Pasaka ni igihe gucungurwa kw'abantu, ariko Pentecost ni igihe itorero ryavutse. Tuna sherehe ya kuzaliwa kwa kanisa, we celebrate the birth of the church mu gihe cya Pentecote. Icya gatatu, nk'uko mubizi, Umwuka Wera ni umuntu wa gatatu mu bumana. Nibwo mu buryo buri tangible, mu buryo bufatika, abantu bamenye uwo muntu wa gatatu mu bumana. Bari basanzwe bazi Imana, bari barabonye Yesu n'amaso yabo baramukozeho, ariko kuza k'Umwuka Wera kwari ukuzura k'ubumana mu buryo bufatika abantu bashobora kuba babibona. Icya kane nshaka kuvuga ni ugusohora no kuzura kw'amasezerano yari yaratanzwe ku Mwuka Wera. Nimureba kuva cyane cyane nko mu gihe cya Yoweri, nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose, abana banyu n'abasaza, ryari isezerano. Ndetse Yesu abwira abigishwa ngo mugende mutegereze, nyamara muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. So umunsi wa Pentecote wari umunsi wo gusohora kw'isezerano. Nk'itorero rero ry'Abapantekote Foursquare, ni celebration ikomeye. Nk'uko ducelebra kuvuka kwa Yesu, tugacelebra Pasaka, so we do also celebrate Pentecost as one of our big events. Dutekereza rero gucelebra nuko dusanzwe ducelebra, ariko nk'uko mubizi twari tumaze imyaka nk'ibiri tudacelebra icyo ari cyo cyose kubera ibihe twari turimo bya corona. Nk'uko mubizi ntitwigeze ducelebra Christmas. Hari igihe Pentecost na Pasaka zabaye turi muri guma mu rugo muri 2020. So ubu rero twagize amahirwe y'uko turi hanze, turakora, udupfukamunwa twavuyeho, twumva ari ibihe byiza zo kwishima, dushima Imana ku byo yakoze, Ariko dushima n'Imana kubw'umwuka w'Imana n'imbaraga z'umwuka wera no kuvuga ubutumwa ku batarawumenya.
Wow, byiza cyane kabisa. Urakoze cyane Bishop, wabisobanuye neza. Nanjye ndi kwiga. I'm also learning, I'm also getting to understand more about this. Ejo bundi we saw a poster. We saw a poster, n'abantu benshi, they saw a poster that Rose Muhando is coming back to Rwanda. First of all, njyewe naba excited, I was like, wow, this is amazing news. Na Wanyarwanda wengi wakashukuru sana, wakafurahi, wakasema, ah, Rose anarudi. Ah, kitu kizuri sana. Wenda umuntu ashobora kwibaza, why Rose? Why did you see the importance of inviting Rose? That's one thing. Ikindi, last time we saw Rose connected so much with Foursquare, abantu bakamwishimira cyane. What is expected when at this time round?
Thanks a lot. Why Rose? Threefold reasons. Nambari moja wa namba kwanza, Rose is our friend for long time. Nimekutana na Rose mara ya kwanza wakati nilienda kwa Injili Mwanza nchini Tanzania. Ilikuwa kwa mkutano wa Injili, wamenialika kama mwinjilisti na Rose alikuwa akiimba. Ni hapo tuliconnect, tukajuana, nikamfurahia. Nilikuwa namjua mbele, namjua kwa nyimbo, namjua kwa video, nilikuwa bado sijamuona macho kwa macho. Wakati nilienda Tanzania tukakutana. So ni bwo bwa mbere twahuye. Mara ya pili wakati alikuja kwa event ambayo ilikuwa hapa mwezi wa 4, tulifurahi kumpokea kwa hii kanisa. Twamwakiriye kubera ko twaganiriye, tumusaba yuko yasura itorero, arabyemera araza. Nk'uko mwabibonye abantu baramwishimira, natwe twumva tumwishimiye, wakamfurahia, wakamwambia wanampenda, akawapenda watu, akaimba nao, akaabudu nao, akaconnect nao. Roho za Wanyarwanda zikambeba kabisa. So kurudia mara ya pili kwa miezi 2 ambayo inafuatana, kwa sisi tunaona kama ni upendo ilimrudisha. Third, wala, watatu, tunamjua kama ni mwimbaji ambayo anawagusa watu wengi. Hawa watu barabarani wote wanamjua Rose, hata kwa bar wanaimba nyimbo zake. So kumleta hapa ni kwa ajili tu ya Injili. Tunajua tukiwaambia Rose iko hapa, kuna watu ambao hawajaokoka ambao watakuja hapa, na itakuwa ni wakati nzuri ya wa kanisa kuwa to minister to them na kuwaambia habari njema. So tubifata nk'igihe cyo gukonekta n'abantu batarakizwa. Kuzana Rose nuko tuzi ko afite imbaraga mu mitima y'abantu benshi bari hanze aha ngaha, kubabwira yuko Rose ari hano, abantu benshi bazitabira. Hanyuma ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva, kumva ijambo ry'Imana. Deja umunsi w'ejo tuzaba turi kumwe na Rose hano, n'umuvugabutumwa abandi benshi bakunze mu Rwanda, Rutayisire Antoine. So turefata nk'amahirwe ku bantu bazaza kuba bakumva ijambo ry'Imana, kuba bakizwa. Ariko cyane cyane Rosa yashimishije imitima y'abaramyi, yashimishije imitima y'abahimbaza Imana. Kumuzana hano ntabwo ari ukwibesha, ni byiza cyane kuko arakunzwe.
Wow, byiza cyane, urakoze cyane Bishop. Tugiye kuguha umwanya udufashe kwakira umushyitsi wacu. Ariko before that, let me let you know dufite n'abandi bantu tuzafatanya nabo cyangwa abandi bakozi b'Imana tuzafatanya nabo. Dufite Reverend Dr. Canon Antoine Rutayisire, he will be here with us. Hanyuma Joyous Melody ni present worship team ya Foursquare Gospel Church. Not forgetting Abanaziri, nabo iyi minsi bari kutrendinga cyane.
Oh yes.
Iyi minsi.
N'agisubizo bazaza, dufite n'agisubizo muri iki cyumweru. Yeah.
Aha. Hanyuma Bishop, so that ubwo umwanya wenda udufashe kwakira umushyitsi wacu, ni ikintu cy'agaciro cyane kuba dufite Rose hano. Rose ni umuhanzi ukunzwe cyane muri Afurika no hanze ya Afurika. And just to see her next to us here, it's a big blessing. So tunakushukuru sana.
Asante.
Kwa kutuletea Rose.
Dada Rose, nafurahi kupokea hapa kwa kanisa la Foursquare City Light Center na kupokea kwa nchi ya Rwanda mjini Kigali. Najua unapenda Rwanda, unapenda Wanyarwanda, unaimba na Wanyarwanda, unaombea Wanyarwanda, wanakuombea. So umefika Rwanda, karibu ujisikie, najua uko nyumbani. Asante sana. So naweza kukaribisha kama una neno ambalo utasema mbele waandishi wa habari wakuzungumlishe, unaweza kamata microphone, unawaambia kile unacho rohoni mwako.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi, seme nafasi ya upendeleo.
Ndishimye cyane Bishop kumpa umwanya, numva ari umwanya mwiza wo kwishimira.
Kipekee namshukuru Mungu
By'umwihariko ndashimira Imana
ya kunipa nafasi ya kukanyaga kwenye hii madhabahu
kumpa umwanya wo gukandagira kuri iki gicaniro
kwa mara ya pili.
ku nshuro ya kabiri.
Na kushukuru sana Bishop kwa kunipa kibali cha kuwepo hapa tena kwa mara ya pili.
Ndagushimiye cyane Bishop kumpa uburenganzira bwo kuba hano ku nshuro ya kabiri.
Si kwamba mimi ni bora kuliko wengine,
Si uko njye ndi mwiza kurusha abandi,
lakini kila jambo linafanyika kwa wakati wa Bwana.
ariko buri jambo ryose riba mu gihe cy'Imana.
Ashukuriwe Mungu aliyekutumia kunialika hapa.
Ndagushimiye rero kubera ko wantumiye nkaba ndi hano.
Na mimi kwa roho ya unyenyekevu nasema asante.
Nanjye kubw'umutima utuje uciye bugufi ndavuze ngo mwarakoze cyane.
Tulikutana Mwanza, sikufikiria kama kuna siku nitakuja hapa.
N'uwo munsi duhurira Mwanza ntabwo nigeze ntekereza ko tuzahurira aha ngaha,
Kumbe lilikuwa ni kusudi la Bwana na sasa limetimia.
ahubwo byari umugambi w'Imana none washyitse.
Ninaamini kabisa katika hizi siku zote nitakazokuwepo hapo kuanzia kesho,
Ndizera neza ko iyi minsi yose nzaba hano guhera ejo,
kuna jambo jipya Mungu atafanya katika mkutano huu.
hari ijambo rishya, hari ikintu gishya Imana izakora muri iki giterane.
Maana Mungu hawezi kutukutanisha bure, iko sababu.
Kubera ko Imana itaduteranyiriza ubusa, ahubwo hari impamvu.
Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana kwa Bishop, kanisa na Wanyarwanda wote.
Kubera iyo mpamvu ndabashimiye mwese, itorero, Bishop n'Abanyarwanda bose.
Nashukuru kwa sababu nyimbo zangu zilitangulia kabla ya mimi kufika hapa.
Ndashima cyane kuko indirimbo zanjye zaje mbere yanjye ntaranagera hano.
Kwa hiyo nafikiri zilitengeneza njia kabla sijafika.
Ndizera neza ko zatunganyije inzira mbere y'uko nanagera aha ngaha.
Kwa ajili ya hili nasikia faraja na fahari kumtumikia Mungu, sichoki.
Kubera ibyo ngibyo numva mfite ibyishimo n'agaciro gakomeye, sinshobora kunanirwa gukorera Imana.
Lakini pia
Ariko nanone
nina project na Frank, nafikiri this week.
mfite umushinga na Frank, ndatekereza ko ari muri iki cyumweru
Tutarekodi wimbo mmoja. Nafikiri mnajua vile napenda nyimbo zangu. Sasa mimi nilisema hapa kwamba nitasimama pamoja na yeye kumsupport, angalau kama ni mtoto na yeye nimshike mkono atembee.
tuzakorana nawe indirimbo. Murabizi ko akunda indirimbo zanjye kandi akunda kuziririmba. Numvise nshobora kumufata ukuboko kugira ngo nawe ajye imbere.
Hiyo ndio project pia niko nayo hapa.
Uwo ni umushinga nanone mfite hano.
Kwa hiyo mimi binafsi ninaona fahari sana kufanya kazi na yule kijana. Amegusa mioyo ya watu Tanzania kuliko vile mnadhani.
Ku bwanjye mbona ari iby'agaciro cyane gukorana n'uriya musore. Muri Tanzania indirimbo ze zakoze ku mitima y'abantu benshi cyane.
Yaani ni Tanzania, Kenya, East Africa, yule kijana watu wanamjua sana.
Muri Tanzania, muri Kenya, muri East Africa, ahantu henshi baramuzi uriya musore.
Asante kwa kutulelea Frank baba, Mungu akubariki sana.
Mwarakoze cyane Bishop kuturera Frank, Imana iguhe umugisha.
Na sisi kwa karama ile Bwana ametupa, na sisi wacha tumshike mkono tusogeze mahali.
Natwe ku mpano Imana yaduhaye, reka tumufate ukuboko tumugeze imbere aho Imana ishaka ko agera.
Lakini pia jambo la pili ningependa Bishop, unajua ninatoa kesho wimbo wangu mpya kabisa tunauachilia YouTube.
Ejo Bishop urabizi nzasohora indirimbo yanjye nshyashya izasohoka kuri YouTube.
Kwa hiyo nina uzinduzi pia kwenye madhabahu hii albamu ya wimbo wangu mpya.
Kubera ko nanone hano kuri iki gicaniro nzasohora indirimbo yanjye nshyashya.
Kwa hiyo bado huu mkutano umekuwa baraka sana kwangu. Bwana aliamuru kwamba wimbo wangu huu unaotoa unaitwa Tuipakue Asali ya Kanani.
Indirimbo nzasohora iravuga ngo tudahe ubuki bw'i Kanani, na yo nzayisohora muri kino gihe hano kuri kino gicaniro.
Kwa hiyo nitaipakulia hapa kwenye hii madhabahu kesho.
Azayisohora ejo hano kuri kino gicaniro.
Kwa hiyo nina furaha kwamba madhabahu hii baba ndo wimbo wangu unazinduliwa hapa kesho.
Kubera ko iyo mpamvu y'uko indirimbo yanjye nzayisohorera hano ejo, ndagushimiye cyane Bishop, kandi ndishimye cyane.
Kwa hiyo mashabiki wote wanaweza kuingia kwenye channel yangu ya YouTube
Abantu bose bashuti banjye bashobora kwinjira kuri channel ya YouTube
Rose Muhando Official
Rose Muhando Official
na application zote duniani,
na application zose zo mu isi,
Apple Music, Boomplay na nyingine zote zote, na Sky Music na kila kitu.
Apple Music, Boomplay n'izindi nyinshi cyane, Sky Music n'izindi zitandukanye.
Ukiingia utaiona.
Nuhagera uzabona iyo ndirimbo.
Lakini furaha yetu ni kuhakikisha utukufu wa Mungu unasimama.
Ariko ibyishimo byacu ni ukumenyekanisha neza ko icyubahiro cy'Imana gihagaze kigiye hejuru.
Na haitakuwa mara yangu ya mwisho kuja hapa.
Ntabwo ari ubwa nyuma nzabanje hano,
Nikiwa Rwanda, ile ndo kanisa langu, nitakuwa naabudu. Kwa hiyo Wanyarwanda mjue, ukiniona niko mjini njoo niulizie hapa nimekuja kujaje.
igihe cyose nzaba ndi mu Rwanda nzajya nteraniro hano. Nuzajya umbona mu mujyi hano i Kigali ujye umenya ko nzajya nteranira hano muri Foursquare.
Ukiniona tu mjini Kigali njoo ulize hapa nimekuja kujaje.
Numbona gusa i Kigali uzabaze hano uko naje.
Lakini nimefurahi pia kuona waandishi wa habari, ninyi ndio mnatusaidia kuinuka kwetu. Mungu awabariki sana.
Ariko nishimiye nanone kubona abanyamakuru, ni mwebwe mudufasha kuzamura icyubahiro cy'Imana.
Leo tumekutana hapa Foursquare, lakini kuanzia kesho mambo ni fire, mambo ni moto kabisa.
Imana ibahe umugisha.
Kila kitu watu kile wanakijua kwangu kupitia muziki wangu watakipata tu kuanzia kesho hapa.
Uyu munsi twahuriye hano, ejo bizaba ari umuriro, hazaba hameze neza. Ikintu cyose mutegereje kuri njye muzakibona. Imana izadufasha.
Nimekuja kufanya kazi, kwa hiyo niko kikazi zaidi.
Naje gukora akazi, ndumva rero ndi mu kazi cyane.
Asante sana.
Murakoze cyane,
Mbarikiwe kabisa.
muhabwe umugisha cyane.
Amen.
Amen.
Reka dukomere Imana amashyi. Murumva yuko hari indirimbo azasohora ejo, azayisohorera hano ejo, abantu barajya kuri YouTube muzayibona. Kandi ari hano gukora umurimo, niko avuze. Reka nsubize Digispin umwanya.
Urakoze cyane Bishop. Rose, asante sana.
Asante.
Tumeshukuru sana kuona umerudi tena kututembelea hapa Kigali.
Amen.
Tunakupenda, tunapenda nyimbo zako. Alafu najua wanahabari wengi wanatamani sana kukuongelesha, wajue vitu tofauti kuhusu Rose, wajue Rose alianza muziki vipi, wajue Rose muziki yenye anaimba sasa hivi imefika wapi, uzima wako vile uko.
Yeah. Aha. Ndio.
Tutaenda kuwapea watu tofauti tofauti waulize maswali, alafu utapata muda wa kujibu.
Sawa.
Alafu tukimaliza sasa tutarudi kwa Bishop.
Amina.
Wacha tuanze na mimi. Mimi ndo wa kwanza kuuliza. Kuna wimbo Nipe Uvumilivu kwa albamu yako ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nadhani ndo wimbo ulifanya mimi mwenyewe nikakujua mara ya kwanza, juu niliconnect sana na ule wimbo.
Amina.
Sijui kama ni true testimony ama ni wimbo tu uliimba kwa inspiration.
Ilikuwa ni inspiration, lakini pia kuna uhalisia wa ukweli wa maisha yangu mimi ambayo nimeyapitia, kwa sababu sidhani unaweza kufeel tu kufanya kitu kama kile kama hujapita kwenye hiyo shida, haiwezekani. Kwa sababu hutaeleza kwa umakini. Na ukiona wimbo wowote ambao mtu ametengeneza kitu kutoka ndani ya maisha yake, story nyingi, hata kama ni movie, muziki, nyingi huwa zinakuwa ni za kweli. Ndio maana zikiwaendea watu zinaenda kugusa mioyo yao, kwa sababu zinakuwa na uhalisia.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ule ni uhalisia kabisa kwa kile nilichokipitia. Japo wale watoto sio wa kwangu, lakini nilipita kwenye hali ngumu kama ile.
Indirimbo Nipe Uvumilivu DJ Spin avuze ko ariyo yamumenyeyeho ndetse ikamufasha cyane.
Yabajije Rose Muhando nimba ari inspiration gusa cyangwa nimba ari ubuzima bwe yaba yaranyuzemo. Rose Muhando yashubije ko mu by'ukuri nubwo yaje ari nka inspiration, ariko nanone ni ikintu kijyanye n'ubuzima bwe, ni indirimbo yajyanye n'ubuzima bwe, ukuntu yabayeho, nubwo abana yakoresheje aririmba iriya ndirimbo atarabe, ariko mu by'ukuri bijyanye n'uko nawe yabayeho. Iriya ndirimbo rero iramufasha kandi nawe ijyanye n'ubuzima bwe.
Asante sana. Mtoto anakona swali, umuntu wese ufite ikibazo ari microphone, ari micro twakoresha, just tufashe. So turareba uburyo twafata ibibazo bitatu bya mbere abantu bakabaza, then Rose akabona umwanya wo gusubiza kubera igihe.
Asante sana Rose Muhando, karibuni tena.
Asante.
Sasa ulisema kuhusu Nipe Uvumilivu, ni wimbo kubwa kabisa, ni wimbo wa kifahari katika East Africa. Okay. Nahitaji nikuulize kuhusu watoto. Niliona katika video yako ulikuwa na watoto. Mi tatizo langu au swali langu la kwanza ni kujua eti ulifunga ndoa ama una familia? Utatuambia kuhusu familia yako, ama usio na familia utatuambia.
Aha. Asante sana kwa swali.
Swali la pili, eti ulichagua kuwa wewe kipekee? Ikiwa ni chaguo lako, utatuambia chaguo hilo linakusaidia nini katika ministry ya kuimba.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Asante.
Sijakuelewa swali la pili.
Swali la pili.
Swali la pili ni nitaka nijue chaguo lako la kuwa single
Aha. Aha, sawa.
linakusaidia?
Aha, sawa. Asante sana. Kwanza naomba nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza liko hivi. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu nyumbani kwetu.
Njye navukiye mu muryango w'Abayisilamu iwacu mu rugo.
Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano.
Ndi umwana bucura mu bana batanu.
Baba yangu alikuwa shehe mkubwa
Data yari shehe mukuru cyane.
na nimesoma madrasa na kushika sheria za Kiislamu kama ilivyo kawaida.
Nize gufata amategeko ya Kisilamu nk'uko
Lakini nikiwa na miaka 9 niliugua sana. Niliugua takribani mwaka mzima. Niliugua takribani mwaka mzima.
narwaye hafi umwaka wose,
Sikuweza kupona, hata shule niliacha.
sinabasha gukira ndetse n'amashuri ndayareka.
Lakini wakati nimefika mahali nimechoka na nikamwambia baba yangu, baba, ni afadhali nife kuliko kuendelea kuteseka hivi, nimechoka.
Ariko ngeze ahantu maze kunanirwa mbwira data ati ndumva naniwe cyane, ndumva ntashobora gukomeza.
Wazazi wangu waliniuguza sana, walikata tamaa kusema kweli.
Ababyeyi banjye baramvuje cyane bacika intege baravuga ati ariko.
Siku moja ilikuwa saa 9 ya usiku.
Umunsi umwe hari saa 9 z'ijoro,
Nilikuwa nimelala kwenye chumba cha wazi.
yari aryamye mu cyumba gikinguye,
Babangu na mamangu walikaa kama hivyo wakinitazama.
ise na nyina bari bicaye ku ruhande bamureba.
Mara nikaona mwanga ukishuka kutoka juu mbinguni ukipenya kwenye mwamba wa nyumba yetu mpaka pale nilipolala.
Hanyuma aza kubona umucyo uva hejuru mu ijuru unyura mu nkingi y'inzu yabo umanuka.
Ule mwanga ulikuwa mfano wa nguzo.
Uwo mucyo wari umeze nk'inkingi.
Kwa hiyo ukashuka mpaka pale nilipolala.
Uwo mucyo uramanuka kugeza aho nari ndyamye.
Nikaona mkono kama wa mzungu.
Mbona ukuboko, ikiganza kimeze nk'icy'umuzungu,
Lakini hapa pia kulikuwa na kitu kinang'aa sana katikati ya kiganja.
ariko mu kiganza hari ikintu kirabagirana cyane.
Ule mkono ulinigusa kichwani kwangu hapa.
Icyo kiganza, uko kuboko kunkoraho mu mutwe,
Kwa sababu pale kwenye kichwa ndo nilikuwa nimevimba sana, alafu palikuwa panatoka maji maji mengi.
kubera ko mu mutwe ni ho yari yararwaye harabyimbye cyane hava amazi menshi.
Basi ule mkono ukanigusa,
Uko icyo kiganza kimukoraho,
na katika ile nguzo sauti ikatoka.
muri iyo nkingi havamo ijwi.
Sauti ikasema,
Ijwi riravuga ngo
mimi ni Yesu,
njye ndi Yesu, ndagukijije, ube muzima, byuka unkorere.
nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu.
Umunsi wa mbere, inshuro ya kabiri n'inshuro ya gatatu.
Kisha baada ya hapo ule mkono ukatoweka.
Nyuma y'aho ngaho uko kuboko icyo kiganza kiragenda,
Na ule mwanga ukapotea kidogo kidogo, ukarudi huko kutoka.
n'uwo mucyo nawo ugenda ushira ugenda gahoro gahoro usubirayo.
Basi kutoka pale yani maumivu yote nilisikia yamekoma.
Kuva ubwo ububabare bwose burashira.
Nikapiga kelele nikamwambia baba nimepona.
Mvuza induru mbwira data ati nakize.
Babangu alikuwa anadhani kwamba ikifika saa ya mwisho watu wengi wanaongeaga vitu vingi vingi. Kwa hiyo akajua na mimi ni hivyo.
Data atekereza ko iyo umuntu agejeje mu masaha ya nyuma y'ubuzima bugiye kurangira bavuga ibintu byinshi cyane biterekeranye bitandukanye.
Niliinuka pale nikiwa nimekonda sana, lakini nilikuwa na nguvu.
Narabyutse aho ngaho narindi, nubwo nari nanutse cyane ariko nari mfite imbaraga.
Ya, na ule vidonda mwilini vilikauka, hapa palikauka kabisa, hapakuwa tena na uvimbe, maji yakakoma. Nikamwambia baba yangu nimepona.
Ibikomere bimwe bigenda byumaho gake gake, no mu mutwe hazaga amazi asa n'agabanutse. Mbwira data ati nakize.
Lakini pia wakati ule mwanga ukishuka, wazazi wangu waliona na macho.
Ariko igihe uwo mucyo wamanukaga ababyeyi banjye barabibonye n'amaso,
Ila mkono hawakuona na wala sauti hawakuisikia, nilisikia peke yangu.
ariko ukuboko ntibakubonye ndetse n'ijwi ntibaryumvise, ni njye njyenyine wabibonye wanabyumvise.
Baada ya kupona
Nyuma yo gukira
niliendelea na shule.
nakomeje amashuri.
Na bado pale shuleni nilipofika darasa la 7, ile sauti ikarudi tena.
Ku ishuri ngeze mu wa 7 rya jwi riragaruka nanone,
Yapata miaka 3 baadaye.
mbyumva nyuma y'imyaka 3
Inasema kwamba mimi ni Yesu, nimekuponya wewe mzima.
rivuga ngo njye ndi Yesu ndagukijije ube muzima.
Nikikaa darasani inasema,
Ndi mu ishuri nyumva,
nikicheza na wenzangu inasema.
ndi kwiga ndi gukina n'abandi iryo jwi nkaryumva.
Nikarudi nikamwambia babangu ile sauti imerudi tena.
Subirayo mbwira data rya jwi nongeye kuryumva kandi.
Sasa jirani yetu kuna mama ameokoka, baba yangu alimpa mashamba. Baba yangu alikuwa mkulima mashamba makubwa.
Umuturanyi wacu data yari yaramuhaye amasambu yo guhingamo, kuko data yari umuhinzi, yari umukristo.
Mama wa huyo mama alikuwa hakimu wa mahakama ya hapo kijijini kwetu.
Uwo mama yari umukristo aho ngaho iwacu aho twari dutuye.
Nikajificha, nikaenda kwa yule mama nikamueleza.
Ngenda nihishe njya kubwira wa mumama, ndamubwira, arambwira ngo Yesu aragukunda.
Akaniambia Yesu anakupenda. Nikamuuliza Yesu anakaa wapi?
Ndamubaza se Yesu atuye hehe?
Nilitaka tu anipeleke kule ambako wanaishi nyumbani kwao kwa kina Yesu niende.
Ndifuza ko Yesu yanjyana aho ngaho atuye tukajya kubana nawe aho ngaho iwe.
Akanambia Yesu ni mwana wa Mungu, anakaa juu mbinguni na baba yake.
Arambwira Yesu ni umwana w'Imana ari mu ijuru hamwe na se.
Huyu Mungu unayemtaja kila siku ndo baba wa Yesu.
Iyi Mana njya mvuga buri munsi ni we se wa Yesu.
Nikamwambia nitamuona aje?
Ndamubwira se nzamubona gute?
Akaniambia ukibatizwa
Arambwira ngo nubatizwa uzabona Yesu.
utamuona Yesu. Sasa huo ndio ulikuwa mtihani wangu, kwa nitabatizwaje? Yaani baba yangu ni Muislamu, sisi tulikuwa Waislamu haswa.
Icyo ni cyo cyari ikizami kuri njye, nibaze se nzabatizwa gute ko data ari umuyisilamu, ni gute bizagenda kugira ngo mbatizwe?
Nikarudi nikamueleza baba yangu.
Subirayo mbwira data.
Baba yangu kwa sababu aliona nimepona vile Yesu aliponitokea,
Ise kubera ko yari yabonye uko yakize ndetse n'ukuntu Yesu yamwiyeretse,
akaniambia sawa, japokuwa unajua ni mtu mkubwa, ilikuwa ni ngumu, haiwezekani. Unajua sio jambo rahisi kwa nyumba kama ya kwetu.
wumvaga iryo jambo atari ijambo ryoroshye mu nzu nk'iwacu.
Basi nikaenda kwa yule mama nikamwambia babangu amekubali.
Njya kuri uwo mumama mbwira uwo mumama ati data yabyemewe ko nzabatizwa.
Siku ya Ijumaa Kuu ya Pasaka
Umunsi mukuru, umunsi wa Pasika,
nikaenda kanisani nikabatizwa.
njya ku rusengero ndabatizwa.
Sasa kwa sababu nilikuwa naimba tangu nikiwa madrasa,
Kubera ko naririmbaga n'igihe nari nkiri muto,
kwa hiyo watu wengi walikuwa wananijua nilikuwa hivyo mdogo.
abantu bose bari babizi nkiri muto naririmba.
Walishangaa na walijia pale kanisani siku ya ubatizo, wanashangaa kweli inabadilisha dini au la.
Umunsi wo kubatizwa rero baraje baravuga ati aje kubatizwa cyangwa?
Haikuwa jambo rahisi
Ntabwo cyari ikintu cyoroshye
kwa mtu uliyekulia dini.
ku muntu wakuriye mu idini.
Lakini baada ya ubatizo,
Ariko nyuma y'umubatizo,
ndugu zangu upande wa kwa baba yangu, kwa mama,
inshuti zanjye mu ruhande rwa se, inshuti ze mu ruhande rwa se na nyina
waliamuru nifukuzwe nyumbani kwa sababu mimi ndo pekee nimetia familia yangu najisi.
bahisemo ko banyirukana mu rugo kuko ni njye njyenyine wari umaze gukizwa.
Nilikuwa na umri wa miaka 12.
Yari afite imyaka 12.
Basi nikafukuzwa kwa sababu sio kitu kinachofaa tena nyumbani.
Ubwo rero bamwirukanye mu rugo, aragenda ava iwabo.
Sisi kwa kabila letu,
Mu bwoko bw'iwabo, ubwoko bwa se,
kabila la baba yangu, kaka zangu wana nguvu kuliko baba kwa dada yao.
abahungu bagira imbaraga kurusha se kuri bashiki babo.
Ndio waliamuru niondolewe hapo nyumbani.
Nibo bahisemo ko ngomba kwirukanwa mu rugo.
Kwa hiyo nikaishi kama watoto wengine wa mitaani, niliishi miaka mingi.
Ubwo rero mbaho nk'abandi bana bo mu mujyi, yabayeho imyaka myinshi hanze y'umujyi.
Nilipotea kabisa nyumbani, nikaondoka nikaenda Morogoro huko ndani hakujulikani.
Aragenda ajya mu mijyi kure, ajya mu Morogoro kure cyane yo mu rugo iwabo.
Umri wangu ulikuwa mdogo sana.
Imyaka ye yari mike cyane.
Nilikuwa sijui kupambanua zuri na baya.
Yari ataramenya gutandukanya icyiza n'ikibi.
Na nikifika miaka 14, kwa sababu ndo nilianza kuwa msichana kidogo,
Agejeje imyaka 14 ni bwo yaratangiye nyine kuba umukobwa muto.
tayari nilikuwa naishi kwenye nyumba tofauti tofauti na watu tofauti tofauti.
Yari amaze kuba mu mazu menshi ndetse amaze kubana n'abantu benshi batandukanye.
Huko ndio nilikozaa watoto wangu wote watatu.
Icyo gihe ni cyo gihe yabyaye abana be batatu.
Sijawahi kuolewa,
Ntago arashakwa na rimwe.
ila mazingira ndio yalionifikisha pale.
Ariko ubuzima n'imibereho ni byo byamugejeje aho ngaho.
Lakini baada ya hiyo miaka kupita,
Nyuma y'iyo myaka imaze kurangira,
nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa mwisho, kwa sababu nilichoka, nilikuwa natamani kurudi nyumbani nikawa nashindwa.
atwite inda y'umwana we wa nyuma, atekereza gusubira mu rugo kuko yari amaze kunanirwa.
Nilikutana na mtumishi wa Mungu Dunstan Maboya, Bishop Dunstan Maboya.
Yaje guhura n'umukozi w'Imana Dr. Maboya.
Ni askofu wa kanisa la Calvary Assemblies of God pale Tanzania.
Ni umuaskofu muri Assemblies of God Tanzania.
Wakanichukua wakanilea pale.
Baramufata bajya kumurerera aho ngaho.
Baadaye wakaniombea kwa Mungu baba yangu apate amani na mimi na ndugu zangu.
Nyuma yaho baramusengera kugira ngo umuryango we umukunde bagirane amahoro.
Kwa hiyo nikarudishwa nyumbani.
Ubwo rero asubizwa iwabo.
Baba yangu alinipokea tena na ndugu zangu wakawa na amani mpaka hivi.
Ise n'abavandimwe barongera baramwakira bagirana amahoro barabana.
Kwa hiyo swali lako la kwanza nimelijibu.
Ikibazo cyawe cya mbere nagishubije.
Swali lako la pili ninakujibu namna hii.
Igisubizo naguha ku kibazo cyawe cya kabiri ni gutya.
Ni kweli wote watu tumeumbwa na Mungu mmoja,
Ni mu by'ukuri twese twaremwe n'Imana imwe,
lakini najua kila jambo lina wakati wake.
ariko urabizi buri kintu cyose kigira igihe cyacyo.
Na suala la ndoa sio la kukurupuka kwenda, hasa kwa sisi watu ambao tuna huduma ndani.
Ikintu rero cyo gushakwa si ikintu cyo kwihutira cyane cyangwa cyo guhubukira cyane kubera ku bantu cyane cyane bafite umuhamagaro wo gukorera Imana.
Kuna shida moja kwa waimbaji.
Hari ingorane imwe ku baririmbyi.
Kuna mambo mawili kama muimbaji kabisa Mungu aliyekuita.
Hari ibintu bibiri. Nk'umuririmbyi rwose Imana yahamagaye,
Aidha ukiolewa uache kabisa kuhudumu
ushobora gushakwa ukareka rwose gukora uwo murimo
ili uhudumie mume wako, maana Biblia inasema mtu akishaolewa anakuwa chini ya utawala wa mwanaume.
kugira ngo wite ku mugabo wawe, kuko iyo Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu umaze gushakwa aba munsi y'ubutware bw'umugabo we.
Au nisiolewe nibaki kumtumikia Mungu.
Cyangwa se sinshake nkomeze nkorere Imana.
Kwa hiyo moyo una chaguo moja tu kati ya mawili,
Umutima rero uhitamo kimwe muri ibyo bibiri,
hasa kile unachokipenda kati ya hivyo vitu viwili.
cyane cyane icyo ukunda muri ibyo bintu uko ari bibiri.
Mimi nampenda sana Yesu. Kwa hiyo swala la kuolewa ni swala la ziada sana. Yaani hata kama hata sijawahi kujuta na sijuti.
Iwe rero ikintu cyo gushaka si ikintu cyihutirwa cyane, gukorera Imana ni byo ashyira imbere, kandi nta nicuza, nta yicuza cyane kuba atarashaka.
Na wakati mwingine nasema
Mu rundi ruhande akavuga ngo
sijajua kama nilipita kule kwa bahati mbaya, ilikuwaje katika umri nikazaa watoto wangu nilikuwa na umri mdogo, sijui Mungu alikuwa ameniandaa kwa ajili ya kuwa hivi pengine.
ntazi nimba Imana yaramucishije muri icyo gihe akabyara abana batatu agifite imyaka mikeya kugira ngo azamere gutya, ntabizi, ariko birashoboka.
Kwa sababu pia nimeona waimbaji wengi wakiolewa huduma zinakufa, wanabaki hawaimbi tena, hasa wanawake.
Abona abaririmbyi benshi iyo bashatswe bareka kuririmba, cyane cyane ab'igitsina gore.
Sijajua hapo kuna tatizo gani, Bishop ndo anaweza kajibu zaidi.
Sinzi ikibazo kibamo, Bishop wenda ashobora kuza kubisubiza.
Lakini katika yote mimi namshukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri na Yesu na nitaendelea kumtumikia Mungu. Kama la kuolewa likija basi nalo litoke kwa nani? Kwa Bwana, nitalipokea.
Ariko nanone nzakomeza gukorera Imana, kandi no gushakwa na byo nibiza bizave ku Mana.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Asante sana Rose.
Uko na testimony ajabu, inaguza roho za watu wengi sana, vile Mungu alikuponya na vile uliingia kwa huduma, na tunashukuru sana kuona jinsi Mungu anakutumia mpaka wa leo, nyimbo zako, testimony yako, hata ukihubiri, juu najua na wewe unahubiri pia, ni transformational kwa watu wengi. Watu wenye wako kwa YouTube tuko na watu wanauliza maswali, abantu badukurikiye kuri YouTube mushobora no kohereza ibibazo mwifuza wenda kubaza Rose. Hari abantu mbonye bari guha ikaze Rose. Watu wanasema karibu sana Rose.
Nashukuru sana, asante.
Mtumishi wa Mungu tunakupenda, karibu sana Rwanda.
Amina, nimekaribia.
So n'abandi bose turaza kureba ibibazo cyangwa icyo mwifuza kubaza Rose. Reka dukomeze na press conference. Umunyamakuru wa kabiri, yes Joel. Reka tubaze, tufate ibibazo nk'ibitatu, sibyo? Hanyuma umuntu ushoboye, turakoresha indimi zose. Ushobora kuvuga mu Kinyarwanda tukatranslatinga cyangwa mu Giswahili. Joel ndabizi we Giswahili nta kibazo. Mu Cyongereza no mu Gifaransa. Karibu sana.
Yeah, murakoze cyane. Ikibazo cya mbere nshaka kubaza Rose Muhando, Pentecost isobanuye iki kuri we, cyangwa ni ubuhe butumwa bw'umwihariko bwa Pentecost yahereza abantu bamukunda bari kureba iki kiganiro? Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, ese byakunda yuko mwaduha akapera kuri iyo ndirimbo nshyashya izasohoka ejo? Ni ikibazo nibarizaga, bitakunda mukaturebera indi ndirimbo ifite aho ihuriye na Pentecote, mukaduhaho akapera gatoya live muri kino kiganiro. Murakoze cyane.
Urakoze. Reka tufate undi wa kabiri. Yes, Christian.
Urakoze cyane. Ndashimira cyane Rosa wagarutse mu Rwanda, ni byiza cyane, Imana imuha umugisha, kandi dushima cyane na Bishop wamutumiye, buriya nuko yabonaga ko yari yasubiyeyo inyota idashize, kandi noneho kuza muri bino bihe bya Pentecote ngira ngo benshi tuzuzura umwuka wera. Ikibazo cyanjye, mu minsi yashize Rose Muhando yabuze kuri chat arabura, ndetse abantu bazana amakuru ko yaguye. Yaravuyeho turamubura, ntiyabagikora, ntitwaba tukimubona, ariko abantu bazana amakuru ko yaguye. Kandi koko hari n'amakuru atari meza yuko hari abantu bamutumiraga ntaze, kandi yariye n'amafaranga y'abantu. Biragenda byambika isura mbi Rose Muhando.
Okay.
Turimo turibaza icyo kintu yakiripeyarinze gute uyu munsi twamutumira akaza, ese byari ukuri koko yaraguye? Niba yaraguye se yaje kubyuka ate, kugira ngo nibura n'undi muntu waba yaraguye yumve ko no kubyuka bibaho? Ndagira ngo icyo kintu mukidusubize bituvaneho urujijo, tumenye niba yarongeye, niba koko yari yaraguye akaba yongeye agakizwa, tubimenye na byo. Murakoze, murakabyara.
Okay, urakoze cyane Steven. Reka tumve Christian.
Asante sana, nafurahi kuona Rose Muhando, nakupenda sana. Napenda nyimbo yako ile Masekete.
Asante sana.
Nataka utuambie, unaomba Mungu kutembea na wewe kwa hii Pentecostal celebration. Mungu alikuambia nini?
Asante. Nikumbushe swali lile la kwanza kwa sababu anaongea kilugha sikumbuki sana.
Swali ya kwanza ameuliza Pentecost kwako ni inamaanisha nini?
Kifupi tu naomba nijibu. Kwangu mimi Pentekoste ni kupokea uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa Mkristo sio shida, kubatizwa sio shida, kuamini sio shida, lakini Yesu akasema, kaeni katika mji huu Yerusalemu, mimi ninakwenda kwa Baba, mkakae msubiri uweza wa Baba aliye juu. Wakati Yesu alipokuwepo hapa duniani na wanafunzi walikuwa hawahitaji kitu kingine, maana nguvu walikuwa nayo, yani alikuwepo Baba mwenyewe. Lakini alipoondoka walibaki peke yao. Kwa hiyo hata unaona alipopaa kwenda mbinguni walikuwa wanaogopa, wanatafutwa na Wayahudi.
Kwa hiyo akasema nitawaletea msaidizi atakaa na ninyi, ndiye Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka siku ya Pentekoste, nadhani ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume ndio utaona kwamba ile siku ndipo alipojazwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu, hofu iliondoka, woga uliondoka, wakavaa ujasiri, wakarudi wakaingia tena mjini kuhubiri Injili kwa nguvu bila kuogopa Wayahudi. Lakini kabla Roho Mtakatifu waliishi kwa kujificha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu inatupa ujasiri wa kuishi na kuhubiri Injili bila kuogopa kwamba tunakabiliwa na magumu kiasi gani. Kwa hiyo tunajiamini zaidi ya kujiamini kule kwa kibinadamu kwa kawaida. Kwa hiyo ndio maana ya neno Pentekoste ni kujazwa Roho Mtakatifu, kupokea nguvu za Mungu, kutembea kwa ujasiri katika imani tuliyoifuata ya kumwamini Yesu Kristo na kuhubiri mahali popote bila uoga.
Avuze ko Pentekoste, bari bamubajije igisobanuro cya Pentekoste, kuri we yavuze ko ari ukuzura Umwuka Wera. Kubatizwa si ikibazo, kwakira Yesu si ikibazo, ariko kuzura Umwuka Wera ni byo bifite agaciro. Intumwa zimaze kwakira Umwuka Wera ni bwo zabashije kuvuga zishize amanga, ziratinyuka, zivuga kuri Yesu. Natwe rero muri bino bihe, kuri we igisobanuro cya Pentekoste ni ukuzura Umwuka Wera, hanyuma tukavuga ubutumwa dushize amanga.
Alafu swali ya pili alikuwa amesema kama unaweza imba kidogo wimbo mpya wenye utatoa kesho, ama itakuwa ni surprise. Kama sivyo, kama haiwezekani, wimbo wowote unaendeshana na Pentecost na Roho Mtakatifu ya.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo.
Amen. Amen. Kuna mwanahabari ameuliza swali akasema hapo awali watu wako wanaona Rose kwa social media ama kwa concerts, ma event kwa muda fulani, wakajiuliza Rose mambo imekuwa vipi, amepotea, kumekuwa vipi? Then wakakuja kusikia Rose ni kama amerudi nyuma, ama ile wanasema ku backslide kwa wokovu. Hatukujua ni ukweli ni uongo. Na kuna invitations tofauti wakakutumia hapa na pale, kuna nafasi moja mbili pengine kupatikana ukuwa. So alikuwa anauliza uliweza aje kurudi kwa muziki na nguvu mpya, na pengine wakati unaweza elezea kulienda vipi ndo ikuwe clear kwa kila mtu kuelewa mambo ilikuwa vipi.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Iko namna hii.
Ni gutya byagenze.
Biblia inasema vita yetu si katika damu na nyama,
Bibiliya iravuga ngo intambara zacu si iz'inyama n'amaraso,
ila katika ulimwengu wa roho, mapepo wabaya na wakuu wa anga.
ahubwo ni mu isi y'umwuka.
Kwa hiyo tunapohubiri Injili watu wanadhani ni jambo rahisi sana kwamba tunaweza enda tu hivi.
Rero iyo tuvuga ubutumwa abantu batekereza ko ari ikintu cyoroshye dushobora kubikora gutya gusa.
Sisi vita yetu na shetani siku zote hakuna kulala.
Twebwe intambara yacu na Satani nta gusinzira.
Tunapita kwenye mambo mengi, majaribu mengi magumu kama Yesu mwenyewe alivyopita.
Tunyura mu bigeragezo byinshi byinshi nk'uko Yesu nawe yabinyuzemo.
Na wakati mwingine tunatendewa unyama mkubwa sana ambao sisi kama watumishi wa Mungu huwa pengine hatusemi.
Rimwe na rimwe tugahemukirwa, kandi abakozi b'Imana rimwe na rimwe ntitubivuge.
Kwa sababu pia nikilalamika kila mara nafanyiwa hivi na hivi na hivi, nitamvunja moyo hata yule ninayemhubiria pia.
Kuko tuvugije induru tukabisakuza cyane dushobora no gukomeretsa abo tubwiriza.
Kwa wakati mwingine unavumilia magumu, unakubali kutwishwa aibu, lakini unavumilia magumu usiyaseme, maana ile aibu unayotwishwa na kile ambacho utakuja kuambia ule ukweli unaweza ukawaharibu watu wote wakamwacha hata Yesu.
Rimwe na rimwe rero tukihanganira ibyo ngibyo tunyuramo kandi tukanga kuvuga ukuri, kuko uko kuri rimwe gushobora no gusubiza abantu inyuma.
Kwa hiyo ikiwa wakati mwingine sisi tumeumbwa na miili ya nyama,
Nanone twaremwe twambaye inyama n'amaraso.
Kuna majaribu yanakuja katika roho.
Hari ibigeragezo biza mu mwuka.
Mimi nimepitia majaribu mengine hata ya kupigwa kabisa hivi live hivi,
Hari igihe yanyuze mu bigeragezo byo gukubitwa live,
kunyang'anywa mali zangu na vitu vyangu kwa nguvu,
bakamwaka imitungo ye bayimwatse mu buryo bakoresheje imbaraga, gusuzugurwa no gutukwa.
kudhalilishwa. Ni binadamu wa kawaida kabisa mimi nilivyo hivi.
Niwe ni umuntu nk'abandi bose uko ameze uko.
Na mbaya zaidi mtu akikufanyia anakuwa ni Mkristo kabisa ambaye unamuona hafanani na kile anachofanya.
Ikibabaza cyane ni uko bikorwa n'abakristo ndetse badasa n'ibyo bakora.
Wakati mwingine najiuliza, nilikuwa Muislamu na mbona naona huku tofauti, sioni kile ambacho nimetaka kukiona.
Rimwe na rimwe akibaza se ko yari umuyisilamu none akaba atabona itandukaniro mu bakristo nk'uko yabitekerezaga.
Lakini unasikia sauti inakwambia,
Ariko ukumva ijwi rirakubwiye ngo
nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
shobozwa byose numpa imbaraga,
Unainuka unaendelea.
ugahaguruka ugakomeza.
Watu kusema Rose alikuwa anapewa hela, labda haji kwenye mikutano ya watu, hawakujua situation ambayo nilikuwa napitia ni ngumu mno.
Abantu bavuga ngo Rose yahawe amafaranga ariko ntaze mu biterane, ntago bazi ibyo yanyuragamo. Yanyuraga mu bintu bikomeye cyane.
Na mengine hata ni aibu kuiambia jamii.
Bimwe ni n'ikintu gikomeye kugira ngo bibwire abantu.
Lakini neno moja tu nililokuwa nimesema
Ariko ijambo rimwe yavugaga
katikati ya lawama hizo zote,
muri uko kuvumwa no gutereranwa,
nikasema Mungu wewe unanijua zaidi.
yaravuga ngo Mana wewe uranzi cyane.
Mwili wangu ulichoka,
Umubiri we warananiwe
maana ndio ulikuwa ukijeruhiwa kila siku.
kubera ko niwo wababazwaga buri gihe.
Akili yangu ilifika mwisho kufikiria.
Ubwenge bwe bwageze aho budashobora gutekereza neza.
Nilibaki na nafasi moja tu, kwamba Mungu wewe unanijua,
Yasigaranye ahantu hamwe gusa kuvuga ngo Mana wewe uranzi,
wewe ndio uliniponya wewe.
ni wewe wankijije wewe.
Sijahubiriwa na mtu injili kwamba amenishawishi,
Ntago nabwirijwe n'undi muntu wenda ngo abe yaranshutse, ariko ni we wanyeretse wenyine.
ila ulinitokea wewe mwenyewe. Kwa hiyo nakujua wewe mwenyewe, nakujua wewe Yesu halisi hivi.
Rero ndakuzi wewe wenyine, wewe ndakuzi Yesu neza,
Naomba niokoe na hili nalo.
ndagusabye ngo unkize n'ibi na byo.
Ayubu alipojaribiwa hakutenda dhambi, sio kwamba alikuwa ametenda dhambi,
Ayubu, Yobu yageragezwa ntabwo ari uko yari yakoze icyaha,
lakini Mungu aliongea na shetani tu. Shetani akamwambia wacha nimjaribu tuone kama hata kuacha.
ariko Imana yaganiriye na Satani. Satani ibwira Imana ati reka ndebe ko namugerageze hanyuma ndebe ko atazakureka.
Na shetani alimwambia Mungu, Ayubu ana mali nyingi sana, na kwa sababu wewe uko pamoja na yeye ndio maana anastawi,
Satani abwira Imana ati Yobu afite imitungo myinshi cyane kandi kuri kumwe nawe, niyo mpamvu ashikama agakomeza kugukurikira, niyo mpamvu akwemera kubera ubutunzi.
ndio maana anakuamini kwa sababu ya mali. Wacha nichukue hizo mali zake na watoto tuone kama atakuamini.
Reka nkureho iyo mitungo ye n'abana hanyuma ndebe ko azakomeza kukwizera.
Na waliongea tu hivi kama sisi tumekaa hapa.
Bavuganaga nk'uku twicaye nk'aha turi kuganira.
Mungu akamwambia nenda kaguse vyote lakini usiguse uhai wake.
Imana iramubwira ati ugenda ukore kuri byose ariko ntukore ku bugingo bwe.
Kwa hiyo lile neno halijaishia kwa Ayubu, liko kwa watakatifu wote leo, ila wakati tu wa kila mtu haujafika.
Iryo jambo ntabwo ari ryagarukiye kuri Yobu gusa, riri ku bakiranutsi bose no kuri uyu munsi, nuko gusa ibyo bihe wenda bitaragera.
Na kila mtu anajaribiwa kulingana na ukubwa wa kiwango cha imani.
Kandi buri wese ageragezwa bingana no kwizera kwe.
Hata kama sijafikia kama Ayubu, lakini nilipita kwa sehemu kama yeye.
Nubwo ntageze ku rwego rwa Yobu, ariko nanyuze mu nzira nk'ize.
Kama mali zilichukuliwa,
Nimba imitungo yaratwawe,
watoto wangu walirudishwa shule, mimi kama kupigwa nilipigwa, kama kuugua niliugua sana, lakini na ninyi wote mnajua.
abana be bakirukanwa ku ishuri, nimba ari ugukubitwa yarakubiswe, nimba ari ukurwara yararwaye cyane, kandi namwe mushobora kuba mubizi.
Kwa hiyo Mungu alimruhusu shetani anipige kwa kila eneo.
Rero Imana yahisemo, yemereye Satani ko yamukubita mu buryo bushoboka bwose.
Lakini neno moja Mungu alimwambia shetani kwangu mimi,
Ariko ijambo rimwe Imana yabwiye Satani ku buzima bwe,
gusa vitu vyote lakini usiguse uhai wa Rose.
ukore ku bintu byose ariko ntukore ku buzima bwa Rose.
Na baada ya kuvumilia
Nyuma yo kwihangana,
nikainuka nikawa mshindi.
yongeye kubyuka, abyuka nk'umutsinzi.
Kwa hiyo imani yangu imekuzwa mara 100 ya pale ambapo nilikuwa.
Kuri ubwo rero kwizera kwe kwarazamutse inshuro nyinshi cyane.
Kwa hiyo hatujaribiwi eti kwa kuwa Mungu hatupendi, hapana.
Ntabwo tugeragezwa ngo bisobanure ko Imana itadukunda, oya.
Tunajaribiwa kwa sababu Mungu anajivunia watu wake.
Tugeragezwa kuko Imana yirata abantu bayo.
Nadhani nimekujibu.
Ndibaza ko nagusubije.
Umejibu vizuri sana. Christian, unaweza rudia swali kidogo?
Nataka utuambie Mungu alikuambia nini kwa hii Pentecostal celebration?
Kwanza nataka niseme hivi kwamba mimi
Icyo Imana yaba yarambwiye kuri iyi Pentecoste, ndagira ngo mbabwire gutya ngo
kwa kanuni za kiroho
mu bijyanye n'umwuka
hakuna mkutano wowote kwangu kwamba unakuja kwa bahati mbaya.
nta giterane kijya kiza bisa nkaho kije nk'impanuka.
Na Mungu aliniambia hapa ndipo mahali sahihi na Mungu atanifanyia jambo jipya kwenye hii madhabahu. Hilo ndo aliniambia.
Imana yambwiye ko hano ari ku gicaniro gikwiriye kandi nkwiriye kuhaba kandi izankorera ibyiza. Icyo ni cyo Imana yambwiye.
Na ninaamini nikitoka hapa kwenye hii madhabahu
Kandi ndizera neza ko nimva hano kuri kino gicaniro
kuna mahali tena Bwana ananipeleka.
hari ahandi hantu Imana izamutwara.
Hilo tu ndo aliniambia.
Ibyo ni byo Imana yamubwiye.
Hajaniambia chochote kuhusu mtu yoyote. Aliniambia mimi atanipeleka mahali pengine kutoka kwenye hii madhabahu.
Nta kintu yamubwiye kijyanye n'undi uwo ari we wese, ariko Imana yamubwiye ko nava kuri kino gicaniro Imana izamuzamura ikamugeza ahandi hantu.
Kwa hiyo sipo hapa kwa bahati mbaya kabisa.
Ntabwo ari hano kubw'impanuka,
Na wala huu mkutano sio wa bahati mbaya.
kandi n'iki giterane ntabwo ari impanuka,
Kwa hiyo kila mtu akimuuliza Mungu kwa nini umenifanya nimekuwepo kuanzia kesho mpaka Jumapili, kuna jibu Mungu atamwambia kwamba uko hapa kwa sababu gani.
kuko buri wese agerageje kubaza Imana, se ndi hano kubera iki guhera nk'uyu munsi kugera ku cyumweru, Imana yagusobanurira neza impamvu uri hano.
Natamani
Ndifuza
kama watu wote wanaokuja hapa
ko abantu bose bazaza hano
wangetambua kwamba sio kawaida,
bazamenye neza ko atari ibintu bisanzwe,
ndio watapokea kutoka kwa Bwana kwamba kuwepo kwa huu mkutano sio kawaida.
ni bwo bazakira kuva ku Mwana, kuko kubaho kw'iki giterane ntabwo ari ikintu gisanzwe.
Kuna jambo Mungu anataka kukutendea.
Hari ikintu Imana ishaka kugukorera.
Akae tayari na Mungu, ajiweke sawa na Mungu,
Buri wese yitegure yishyire mu mwanya n'Imana.
na kuna jambo litatokezea kwa maisha yake.
Hari Imana, hari icyo Imana izakora ku bugingo bwe.
Sijawahi kumchukulia Mungu kawaida.
Sindafata Imana nk'ibintu bisanzwe.
Kila jambo Mungu analolifanya kwa wakati,
Ikintu Imana ikora mu gihe cyayo,
najua kuna sababu yangu kwake.
mba nzi ko hari impamvu yanjye kuri yo.
Asante.
Murakoze.
Amen. Na mimi nimepokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kuna swali hapa kwa YouTube. Huyu anauliza kuna kijana anaitwa Anointing Esau Amani. Je, ni mtoto wako ama ikoje?
Hapana, mimi watoto wangu kwanza, watoto wangu wote wako shule.
Abana be bose bari ku ishuri.
Sijajua yeye mwenyewe kwa nini anasema Rose ni mama yangu, pengine ni upendo. Upendo tu.
Ntago azi impamvu uwo mwana yavuze ko Rose ari mama we, birashoboka ko ari urukundo.
Kwa hiyo basi mimi nikiitwa mama na mimi naitika kwa sababu hajaniita jina baya, ameniita mama na amefurahia kuimba kwangu. Na yeye anasema tangu akiwa mdogo alikuwa anasikia nyimbo zangu, anatamani. Na unajua anaimba vizuri sana. Kwa hiyo anatamani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwake ni mama kama nini mnaita nini? Modo wake kwenye huduma. Kwa hiyo anapenda niwe kama mama yake. Yaani yeah.
Iyo amwise mama we ntabwo ari ijambo ribi, biramushimisha kandi yakundaga indirimbo ze akiri muto. Rero ni role model we, ni icyitegererezo cye. Kuba rero amwita gutyo biramushimisha.
Lakini watoto wangu wako watatu, msichana mmoja na wavulana wawili, na hawajawahi kuimba.
Afite abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri, kandi ntibaratangira kuririmba.
Maana wako shule, japo msichana anaimba sana lakini yuko shule bado hajaanza kuimba.
Baracyari ku ishuri, nubwo umukobwa aririmba cyane ariko baracyari ku ishuri.
Na hao wawili wa kiume hata hawaimbi.
Abo babiri b'abahungu mu by'ukuri nta nubwo baririmba.
Kwa hiyo nafikiri hilo nalo nimelijibu sasa.
Ndibaza ko icyo gisubizo gishubije.
Umelijibu vizuri. Asante. Wacha tupate maswali tatu za mwisho. Tuanze na yes, Dieudonné na Nicodem. Nicodem, Dieudonné na Placid.
Yeah, munyemere mbaze mu Kinyarwanda, Igiswahili ntabwo ndi mwiza cyane.
Yego. Nta kibazo, twakoresha ururimi dushaka.
Yeah, murakoze cyane. Niba ntarondogoye nashimira cyane Rose ko yagarutse mu Rwanda. Njye nkiri umwana nakuze nkunda ibihangano bye cyane, kuba rero ndetse nanahoze nifuza ko nahura nawe.
Amen. Amen. Asante.
Nishimiye rero kuba ndi hano nawe ahari, ubwo ndaza no gushaka uburyo nifotozanya nawe nkabike agafoto. Hanyuma yakoze kudusubiza neza, ariko ndashaka kubaza umushumba Dr. Fidèle Masengo ikibazo cya mbere numva namubaza kirahera ku cyo Rose yamushimiyeho. Yamushimiye cyane ko afasha impano, akarera impano harimo na Frank. Njye by'umwihariko ndamushimira ko abahanzi ba hano bahabwa platform ikwiriye. Hari ahandi mu yandi madini biba conflit d'intérêt, ugasanga biragoranye. Ndabimushimira, ariko ikibazo cyanjye ni ukumubaza wenda mu buryo buri sustainable w'umuziki w'abahanzi ba gospel by'umwihariko abarizwamo hano, ni iki mwifuza namutekereza gukora? Hari andi matorero mu bindi bihugu dusanga afitemo za record labels, bafite amastudio akomeye, mwebwe ko tubona mufite ubushobozi, n'iki muzakora ku buryo buri sustainable tukabona Rose Muhando wenda uturutse muri Foursquare? Icyo ni ikibazo cya mbere. Cya kabiri, mperuka hano runo rusengero rwitwa Foursquare Gospel Church, ariko wenda mushobora kuba mwumva atari detail ifatika, ariko twebwe iyo turi kwamamaza ibintu bya hano tuba dukeneye kumenya details.
Amen.
Niyo mpamvu nashaka kumenya, hari ibyapa nabonye hano, harimo icyanditseho City Light Foursquare Church, ikindi cyanditseho City Light Center Foursquare Gospel Church, ikindi cyanditseho City Light Church. So mu rwego rwo kugira ngo tumenye branding na visibility y'itorero, tugomba kumenya uburyo tubivuga, kuko biragaragara ko byahinduye, hari ikindi cyiyongereyeho. Munaze kutubwira impamvu mwabyongereyeho. Ndumva ibibazo byanjye ari ibyo. Otherwise Bishop, ndagushimira cyane ko ukomeje kurera impano z'abahanzi. Imana iguhe umugisha.
Murakoze. Ndifuza kubaza, reka mpere kuri Bishop Masengo. Nifuza kumubaza ku kigendanye, ese Rose Muhando umubona ute nubwo wamutumiye kuba aza kugira ngo ataramire cyangwa se adufashe kwizihiza Pantekote, umubona ute wowe? N'iyihe mbuto umubonamo wadusangiza yanatumye umutumira kuza muri Pantekote? Ikindi ndabaza Rose Muhando, ese u Rwanda rufata ute kuba indirimbo zawe zikundwa mu Rwanda? Wari ubizi? Ese niba ubizi, ni iki bikongerera muri wowe? Murakoze cyane.
Yego, murakoze. Nanjye mfite ikibazo mbaza Bishop. Icya mbere, Rose Muhando yavuze yuko aje gukorana indirimbo cyangwa se mu kimwe mu bimuzanye azakorana indirimbo na Frank. Ese mu bahanzi mufite muri rino torero, kuki mwahisemo Frank? Kandi tuzi ko rino torero rifite abahanzi benshi bafite platform nini ikomeye, kuki ari Frank mwahisemo? Icyo ni icya mbere. Kuri Rose Muhando ndaza kumubaza, ni byiza ko Frank azakorana nawe. Ese Rose Muhando ni iyihe nyungu abona muri Frank we? Niki Frank azamufasha? Ikindi ndaza kubaza Rose, mu minsi ishize yaje mu Rwanda, ntihaciyemo n'igihe kinini aragarutse. Ni iki gishyashya Abanyarwanda bagiye kumwitegamo? Ni iki agarukaniye Abanyarwanda usibye indirimbo nshyashya gusa izasohoka ari hano mu Rwanda? Ni iki kintu tugiye kumwitegamo kindi? Murakoze.
Ya, reka dusubize ibibazo, ngira ngo ndakoresha Ikinyarwanda. Aragenda amusobanurira. Mwabajije ibibazo byiza cyane. Mpere kuri Nikodemu, yabanje gushima ukuntu dushigikira abahanzi. Obviously, ni n'inshingano y'abashumba. Niba hari abatabikora, ntitwabibashimira, kubera yuko mu byo abashumba bafite hari ukurera abantu mu buryo bw'umwuka no kubarera mu mpano zabo. Buriya impano zose zikeneye abashumba bazirera. Abashumba barera abavugabutumwa, abashumba barera intumwa, abashumba barera abahanuzi, abashumba barera abandi bashumba, abashumba barera abahanzi. So utabikora, ni uko nyine iyo nshingano atamenya agaciro kayo, ariko ni ngombwa ngo tube itorero rirera impano. So twebwe tubigira nk'intego ikomeye, kandi twemera cyane umurimo abahanzi bafite mu gusakaza ubutumwa no gufasha abantu mu itorero. So tubishyira rero mo imbaraga nyinshi kubera kumenya agaciro kabyo. So turi Foursquare nk'itorero, ariko ntibibuza ko iyi paruwasi itagira irindi zina. City Light Center cyangwa City Light Church ni izina rya paruwase, ariko Foursquare niyo denomination turimo. So nta confusion irimo.
Ni nk'uko mubona African New Life ukabona bandika ngo Dream Center. Dream Center ni izina nabo ribiidentifiye. So kuri twebwe City Light, itabaza ry'umurwa bihura na vision y'iyi paruwasi ya Kimironko ko igomba kubera umurwa itabaza. Inzu yubatse ku musozi ntishobora kwihisha, murayazi mu magambo ya Yesu yavuze muri Matayo. Ubwo ni nko kuvuga ngo tubere abandi umuco, nico bivuga. So iryo zina rero ntabwo rikuraho rya Foursquare, niyo mpamvu ubona ajyana. Hari uwabajije uti kubera iki Frank, ko mufite abahanzi benshi mu rusengero, ni gute Frank ari we mwahisemo? Guhitamo Frank ntabwo biri kuri njyewe. Ubundi Frank yaririmbaga indirimbo za Muhando. Muhando ejo bundi aje hano, ni bwo bwa mbere bakonegise imbona nkubone, noneho bararirimbana hano, abantu benshi birabafasha, kuko buriya iyo umuntu yakuririmbiye indirimbo akazamamaza kandi akaziririmba neza bakamukunda, uwo muntu rero nawe hari ukuntu usa nkaho mukonegise nyine mu mwuka. So iyo connection yabo hagati ya Rose na Frank ntabwo itorero ryayigizemo uruhare, ariko rirayankuraje cyane. So uno munsi ni Frank na Rosa, ejo hazaba Ben Chance n'abandi, bizaba James Daniela n'abandi, bizaba dufite abahanzi benshi muri uru rusengero. So uwo bakonekita nawe kuri twebwe ni byiza, kubera yuko ubumwe n'imbaraga. Iteka hari imbaraga ziyongera iyo uhuje n'undi ngo mukorane. Ku rundi ruhande, abahanzi muri iri torero barisanzura cyane, kandi natwe tugerageza kubaha platform kubera yuko tuzi umumaro wabo, kubera yuko nabo bafite uruhare runini mu kwaguka k'ubwami bw'Imana. So numva ari nk'ibyo ngibyo. Sustainability yabyo yari uwambajije Nicodem, ndetse ibi bintu ubona, kuki mutabitekereza uburyo bizakomeza mu buryo burambye, ko mufite ubushobozi nk'itorero, mwaba mutekereza gukora amasitudiyo ku buryo abaririmbyi banyu baba bakora ibintu mukajya mubashigikira. Ya uno munsi simbibereka, ariko Spin twicaranye hano nabimwereka. Turimo turakora master plan y'inyubako izakorwamo ibintu byinshi, harimo studio iri modern. So ntituzi ngo uyu mwaka birarangira byakozwe, ariko surely mu myaka iri imbere tuzaba twakoze ibintu bigari bishyigikira abahanzi, byagutse. So turimo turasaba ibyangombwa by'iyo nyubako izaba ishobora gukorerwamo ibintu byinshi, kuko mubibona twubatse urusengero, twubaka n'amabiro n'aho abana bateranira, ariko hari indi nyubako duteganya gukora izaba ikorerwamo ibikorwa byinshi birimo no gukora studio iri moderne kandi ifasha abahanzi. So dufite umutwaro wo gufasha abahanzi, kandi hamwe n'Imana tuzabigeraho. Nibaza yuko ibibazo bambajije nashoboye kubisubiza.
Murakoze cyane Bishop. Hanyuma kuna maswali wameuliza Rose. Kuna maswali wameuliza Rose. Kuna mwanahabari ameuliza, ulikuwa huko miezi 2 imepita, sasa hii umerudi Rwanda, ni kitu gani kipya chenye umeletea Wanyarwanda?
Aha.
Yes, kuna nyimbo wameona itakuja kesho, lakini ni nini kingine kitu mpya chenye umeletea Wanyarwanda?
Kitu ambacho kipya nimewaletea Wanyarwanda,
Ikintu gishya nazaniye Abanyarwanda,
nadhani mara nyingi tu mmezoea kuniona YouTube
ngira ngo mumenyereye kumbona kuri YouTube
au kwenye video tu hizi zamani, CD na kadhalika.
cyangwa se kuri videwo zitandukanye nka za CD.
Hawajawahi kuniona nimefanya kwenye kiwango kile ambacho mimi najua naweza kufanya,
Ntago barambona nakoze ku rwego numva nshaka gukoraho neza,
na hasa Roho Mtakatifu anapokuwepo kazini,
cyane cyane igihe Umwuka Wera uri mu murimo wawo.
kwa sababu ni majira ya Pentekoste.
Kubera ko ari ibihe bya Pentekoste,
Kuna vitu vingi sana vizuri vitakuwepo,
hari ibintu byinshi byiza bizabaho.
vile ambavyo nimevipanga kuvifanya na vile ambavyo Roho Mtakatifu ataniambia nifanye.
Ibyo nateguye gukora ndetse n'ibyo Umwuka Wera yamubwiye azamuha gukora.
Kwa hiyo mapya yako mengi tu.
Ibishya ni byinshi birahari.
Yeah.
Yego.
Asante sana.
Alafu jambo lingine mimi niliweke sawa kidogo.
Ikindi nshaka gusobanura neza,
Inawezekana kweli watu wengi wana maswali, why Frank? Why Frank? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Abantu benshi bashobora kuba bafite ibibazo bavuga ati: "Se kubera iki Frank, kubera iki Frank?"
Kwa nini? Sisi hatujawahi kumwona Frank hapa, tumeanza kumwona, nimesema huku kwetu.
Ntabwo twaboneye Frank hano, ahubwo twamuboneye iwacu iyo ngiyo.
Ni kweli watu wengi wameimba nyimbo zangu, sio yeye peke yake, wako wengi.
Nibyo, abantu benshi baririmba indirimbo ze, benshi cyane, si we wenyine.
Lakini yeye aliimba akavuka kile kiwango cha kawaida. Kwa hiyo moyo wangu uliguswa.
Ariko we yararirimbye yambuka ikigero natekereje, umutima we urishima.
Na kama amefanya vizuri, kwa nini tusiseme amefanya vizuri ili aendelee kufanya vizuri?
Nimba yarakoze neza, kuki tutavuga ko yakoze neza kugira ngo akomeze akore neza?
Labda jambo lingine ambalo watu kwangu hawafahamu,
Ahubwo ikindi kintu abantu batazi kuri we, we ni umwarimu w'umuziki imyaka myinshi,
mimi ni mwalimu wa muziki miaka yote tangu 91.
kuva muri 91.
91.
Nafundisha kuimba kapela,
Yigisha indirimbo bakaririmba kapela,
yani kuimba kwa solfa notation bila kitu chochote.
bakaririmba badakoresheje igicurangisho icyo ari cyo cyose.
Naweza kuimba tu na makofi peke yake.
Ashobora kuririmba bakomye mu mashyi gusa,
Naweza kuimba tu hata na ngoma moja tu hivi na nikaimba vizuri.
ashobora kuririmba bavugije ingoma imwe gusa kandi akaririmba neza.
Na naweza kuimba na vyombo vya aina zote.
Yaririmba nanone hakoreshejwe ibikoresho by'amoko yose.
Na naweza kuamua kuimba vyovyote chochote.
Yanahitamo kuririmba ibyo ari byo byose igihe icyo ari cyo cyose.
Yaani namna yote nikisema sasa nataka kuimba kwa namna hii naweza.
Rero yahisemo kuririmba uburyo ubwo ari bwo bwose yabikora.
Kwa hiyo nikiona kijana kama huyu amefanya vizuri
Iyo abonye rero umusore nk'uriya yakoze neza atarigeze amwigisha,
na sijamfundisha, wacha ile nuru ing'ae, wacha ile karama tu ionekane, hakuna hasara.
reka uwo mucyo ugaragare, reka iyo mpano izamuke, nta kibazo.
Na mimi yeye ni kazi yangu, baba amemlea kiroho vizuri,
Kandi ako ni akazi ke, Imana yamureze mu mwuka neza.
na mimi nimefurahi kwa sababu mahali pengine inakuwa ngumu kumsaidia mwimbaji kulingana na walezi wake. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya.
Rimwe na rimwe biragorana gufasha umuntu bikurikiranye n'abamurera, rimwe na rimwe ntibinashoboka.
Lakini tunashukuru baba, wewe umekuwa mlezi mzuri.
Ariko turashimira Bishop kuko yabaye umurezi mwiza.
Ungekuwa umemkazia huyu kijana hata kuimba hivi asingeimba. Naongea ukweli kwa sababu ungekuwa na hofu.
Iyo aza kumukanira cyane, uyu musore ntabwo yashoboraga kuririmba nka kuriya.
Wacha mimi niwasaidie watu wa habari na hii mpeleke kwa watu mkawaambie.
Reka mbabwire iki kintu kandi mukibwire abantu.
Mara nyingi waimbaji wanashindwa kupanda viwango kwa sababu ya watu wanaosimama nao.
Rimwe na rimwe abaririmbyi ntibazamuka kubera abantu bahagararanye nabo,
Kwa sababu uimbaji kabla ya yote unaanzia kwenye saikolojia.
kubera ko uburirimbyi butangirira mu bitekerezo.
Akili ikiumizwa mwimbaji hawezi imba. Hata saa hii ukiniumiza, ukiniambia shika mic hapo, naweza nisiweze kuimba.
Ariko iyo yababajwe hari igihe atabishobora, nawe iyo yababaye ashobora no kudafata mikorofone,
Kwa hiyo kwa sababu mzazi amemtia moyo mtoto wake siku zote,
kubera ko umubyeyi yashyizemo intege umwana we buri munsi,
amekuwa mtoto yuko huru,
yamuhaye umudendezo, ntafite ubwoba, yahawe intege,
hana hofu, anatiwa moyo. Ndio maana amefanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri kuliko hapa.
niyo mpamvu yakoze neza kandi azakomeza gukora neza birenze uko.
Lakini pia lingine ambalo ninasema mwapelekee na waimbaji wengine,
Ariko nanone ikindi ngira ngo mushyire n'abandi baririmbyi mubabwire, Bibiliya iravuga ngo kubaha ni byiza kuruta ibitambo.
Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wajifunze kutii na kukaa miguuni pa wachungaji wao.
Bige kubaha no kuba ku birenge by'abayobora byabo.
Hiyo ndo siri pekee ya kuinuka, ndo siri pekee ya kuinuliwa.
Iryo ni ryo banga ryonyine ryo kuzamuka.
Mimi nimemaliza.
Narangije.
Hari umuntu wambajije ikibazo, yabajije ni ubuhamya, imbuto uzi kuri Rosa ni izihe? Ntabwo nari nagishubije, ariko uretse kumenya Rose kuri social media, hari n'abashumba bo muri Tanzania dukorana bya hafi. Iteka iyo ngiye gutumira umukozi w'Imana mu rusengero, ngomba kuba nzi ubuhamya bwiwe, ngomba kuba nzi uko ahagaze. So hari abapasiteri babo dukorana umunsi ku munsi hariya muri Tanzania, mbazi amakuru y'uko ameze. Hanyuma hari ikibazo.
Fanya naye kazi kila mara.
Nina swali moja. Kuna mtu ni mchungaji anaishi Marekani, na aliuliza hiyo swali, aliniuliza nikuulize, una visa ya kwenda Marekani?
Yeah.
Umekwishaenda Marekani kwa sababu wanapenda kuandaa mkutano ambao watakualika. Sasa walipenda wajue umekwishaenda Marekani, inaweza kuwa rahisi kwako kutembelea huko. Ni wachungaji ambao ninawajua na wanafanya mikutano kubwa ambayo watu wengi wanatarajia kukuona.
Yeah. Nilishaenda Marekani mara moja, Uingereza mara moja,
Yamaze kujya muri Amerika inshuro imwe no mu Bwongereza inshuro imwe,
na natarajia kwenda muda sio mrefu.
kandi vuba aha nabwo azasubirayo. Yari arimo gusubiza ikibazo cy'Abanyamerika babazaga nimba afite visa cyangwa yaba yarageze muri Amerika.
Yeah.
So nitaongea na hao wachungaji na nafurahia itakuwa daraja ambayo itaconnect na hao watu.
Amina. Jina la Mungu libarikiwe.
Yeah.
Asante babangu kwa kunipenda pia. Asante sana.
Unaona jinsi Mungu anafungua milango.
Na huyu ndo ana roho ya ubaba.
Kabisa. Ni mzazi. Amen. Swali za mwisho, tunapokea swali mbili za mwisho. Ibibazo bibiri kandi ikibazo kimwe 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 kubera impamvu z'igihe. Dakika 5 zenye zinakuja.
Hari umudamu uri inyuma.
Aha. Lazima tufanye agenda.
Mubanze ku mudamu ya.
Yes.
Murakoze. Muranyihanganira byashoboka wenda ko ndibubaze icyo abandi babajije kuko njye ndasa n'uwaje nyuma, ariko nashaka kubaza Bishop. Njyewe ni ubwa mbere nakwitabira iyi conference y'abanyamakuru. Ni iki cyari kigamijwe mutegura ikiganiro nk'iki cy'abanyamakuru? Ikindi namenye ko mufite igitaramo kuva ku munsi w'ejo. Kubera iki? Ni iki cyari kigamijwe kugira ngo mutegure iyi gahunda yo kuba muri aya masengesho y'iminsi ingana gutya? Ikindi nabaza, ni uwuhe musaruro mwiteze nyuma y'iki gitaramo cy'iyi minsi ingana gutya? Munyemerere nsoreze ku kindi kimwe mbaza Rose Muhando. Mu minsi umaze muri gospel, ubutumwa umaze gutanga ubona bumaze kugira uruhe ruhare mu kugarura abantu kuri Yesu Kristo? Murakoze cyane.
Aha. Undi wa nyuma.
Ya, murakoze, nitwa Prince nkora Flash TV. Nifuzaga kubaza Rose Muhando ikibazo kijyanye n'indirimbo ye yitwa Wanyamanzishe. Ihuriye he n'ubuzima yari yaciyemo? Ni indirimbo imaze umwaka imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni 15. Haba hari aho ihuriye n'ubuzima yari amaze iminsi ari gucamo? Ikindi cya nyuma, namusabaga nk'umuntu uzwi n'abantu benshi, dukoresha ijambo ryo kuvuga umusitari, ni icyo ashobora gusharinga abandi bantu bajya bagirirwa amahirwe yo kuba bamenyekana? Ni gute umuntu ashobora kumanaginga uko kumenyekana kwiwe, cyane nk'abaririmbyi bagenzi be, hanyuma akaba yakora igihe kinini cyane?
Okay. Ari brother nawe ari actually ni wewe wa nyuma tugana ku musozo.
Murakoze. Njye ndifuza kubaza Rose Muhando n'icyo avuga ku bavuga ko ibitaramo bya gospel cyangwa se byo kuramya no guhimbaza Imana byagakwiye kuba ubuntu, kandi nabo mu by'ukuri abahanzi baba bakeneye uburyo bashobora kubaho kugira ngo babashe gutera imbere no gukomeza mu buzima busanzwe. Ikindi, nk'uko bagenzi banjye bigeze kubivuga, wabikomojeho, yigeze kuvugwaho gukoresha ibiyobyabwenge, ntabwo tuzi niba ari ukuri ariko ubwo tumufite arabitubwiraho. Byagize iyihe impact kuri we? Ikindi ni ibihe biyobyabwenge niba ari byo yakoreshaga? Ese n'ubuhe butumwa atanga, kuko urubyiruko rumukurikira ni rwinshi, ku bakoresha ibiyobyabwenge, abumva ubu butumwa nibaza ko byabagirira akamaro. N'ubuhe butumwa atanga kuri abo bajene bakoresha drug cyangwa se ibiyobyabwenge? Murakoze.
Murakoze, reka nanjye nsoreze hano. Ndashaka kumubaza nk'umuhanzi twemera ku rwego rwa East Africa, tumwita number one, so, atubwire wenda kuba ageze mu Rwanda, twumvise avuga Aime Frank, ese mu Rwanda hari abandi bahanzi ba gospel uzi? Atubwire wenda nka babiri. Kandi ugenekereje igihe umaze mu muziki, ufite nk'indirimbo zingana gute, umubare wazo?
Ndetse unatubwire wenda abahanzi batanu nibura bakwinspiringa muri gospel. Murakoze.
Na waimbaji watano ambao wanakupa inspiration katika gospel.
Ya, reka ari ubanza gusubiza. Yari yambajije umunyamakuru hariya intego y'iki giterane. Nk'uko mubizi, Foursquare ni itorero ry'Abapantekote. Duserebura Pantekote, icya mbere ni ibisanzwe. Noneho muri ibi bihe nyuma ya corona twashatse kubishyiramo imbaraga nyinshi, kubera ko icya mbere tuvuye mu bihe nyine abantu batisanzuraga mu gukorera Imana, ariko icya kabiri abantu benshi bagiye basubira inyuma mu gakiza. Buriya ni mumera mu matorero menshi murasanga hari abantu bacitse intege, hari abantu kubera kudaterana igihe kirekire basubiye inyuma. Twashatse ko dukoresha iyi event tukagera ku bantu benshi, mbese turimo turashyira imbaraga mu ivugabutumwa rizana n'irigarura abantu kuri Yesu.
Ndio maana
Nk'uko mwabimenye, tuzatangira ejo. Ejo dutangira saa 8, dusanzwe tugira amasengesho yo kwiriza uwo munsi. Umunsi urumva ni ho tuzatangira, ariko iki cyumweru cyose buri mugoroba kuva saa 10 tuzaba dufite amateraniro, kugeza no ku cyumweru tuzaba tugira serivisi eshatu, na zo tuzazikora, kandi umukozi w'Imana tuzaba tukiri kumwe muri ico gihe. So ikigamijwe rero ni ukugira ngo twongere dushyire imbaraga mu ivugabutumwa, tugarure abantu bari hanze. Hanyuma turimo turohereza abantu, hari timu zacu za evangelization zagiye ku isoko hano, zirimo zirakora no ku muhanda. Turimo turatumira abantu benshi, munadufashe gutumira abantu kugira ngo bibe ibihe by'umusaruro. Icyo twiteze ni ibintu nka bibiri: transformation y'abaramyi, abantu baramya Imana imitima igahembuka. Icya kabiri, kwakira agakiza ku batarakizwa, bivuga ngo tugiye kugera ku bantu batarakizwa. Ndumva ari byo bibazo yari yambajije.
Urakoze cyane Bishop. Hanyuma Rose, kuna mwenye habari ameuliza kufikia sasa hivi una nyimbo ngapi?
Asante sana. Nyimbo nyingi,
Murakoze cyane ku gisubizo baramubajije.
acha zile nimefanya na watu wengine.
Indirimbo afite kugeza ubu hari izo yakoranye n'abandi bantu.
Za kwangu nina nyimbo kama 122.
Ize bwite ashobora kuba afite indirimbo 122.
Yeah.
Wow.
Nafikiri nimekujibu.
Ndibaza ko yashubije.
Yeah.
Alafu kingine ni impact gani umeona kwa kupitia kwa muziki wako? Muziki wako umekuwa na impact gani kwa maisha ya watu tofauti?
Asante sana. Hilo ndo ambalo linanifanya niendelee kuimba kwa sababu mimi tangu nimetoa albamu yangu ya kwanza 2004, Mteule Uwe Macho.
Kuva asohoye indirimbo ye ya mbere muri 2004 ivuga ngo Mteule Uwe Macho,
Albamu yangu ya pili ni Bebe.
iyi albumu ye ya kabiri ni iyitwa Ni Bebe.
Mimi nimeona matokeo makubwa, sio fedha wala dhahabu,
Yabonye ibyiza byinshi, ntabwo ari feza cyangwa izahabu,
lakini nyimbo zangu zimewatoa watu mahali pagumu na kuyaona maisha kuwa mepesi.
ariko indirimbo ze zakuye abantu benshi ahantu hakomeye, hanyuma bagira ubuzima bwiza.
Waliokata tamaa wametiwa nguvu.
Abari baratakaje ibyiringiro basubijwemo, abari baratakaje ibyiringiro basubijwemo ibyiringiro bishya.
Hata waimbaji walikuwa wanaogopa kuimba, mimi badala ya kuimba wakaimba.
Abaririmbyi batinyaga kuririmba bararirimbye.
Na hata nilipoimba habari za ndoa, wanawake wengi walibadilika tabia zao, wakawaheshimu waume zao, na nina ushahidi mkubwa sana.
Igihe yaririmbaga ku bashakanye, abagore benshi bubashe abagabo babo, afite ubuhamya bwinshi cyane.
Na watoto waliokuwa wamesikia nyimbo zangu wakiwa wadogo wameendelea kukulia jina la Yesu hivyo.
N'abana bumvise indirimbo ze bakiri bato bakomeje izina rya Yesu bararikurana.
Kwa hiyo mimi ninaamini wale watoto wadogo ambao walisikia ni bebe, ni bebe, mpaka leo hawajabadilika na kugeukia nyuma.
Abana rero bumvise indirimbo ziwe nka Ni Bebe, icyo gihe bakomeza gukurana na byo ntibasubire inyuma.
Yeah. Kwa hiyo faida kubwa niliyoipata ni watu kudumu katika miguu ya Mungu, kutoka kule upande wa pili kwa Ibilisi na kumrudia Mungu. Hiyo ndio faida kubwa nimepata.
Inyungu ikomeye ni ukubona abantu bava kwa Satani bakaza bakaguma mu Mana.
Kwa hiyo furaha yangu na ndio faida kubwa ambayo natamani kuiona kwenye maisha yangu mpaka pale naondoka duniani.
Uwo ni umunezero we akomeza gutekereza kubona mu buzima bwe kugeza igihe azavira ku isi.
Yeah.
Kuna maswali mbili tatu ndazishikanisha pamoja ndo twende haraka.
Sawa.
Wimbo wako Wanyamazishe uliimba kutokana na vitu ulikuwa unapitia hiyo wakati ama ni message gani ulitaka kupitisha kwa watu? Hiyo swali pamoja na hapa Rwanda tumeona umependa sana Aimé Frank na tunashukuru jinsi unamsaidia na umeamua kumshika mkono kama mama. Kuna wasanii wengine unafahamu hapa Rwanda, na kama wapo tuambie wawili watatu.
Aya, la kwanza naomba nijibu ule wimbo wangu Wanyamazishe. Nafikiri ninyi wenyewe watu wa media, kama sio kusikia, ninyi wenyewe mliandika. Wakati nimepitia mambo magumu mwaka juzi nilipolazwa kule Nairobi Hospital, mlisikia mambo mengi, kila mtu aliongea. Unajua nilikuwa niko hospitali, lakini wewe unashambuliwa huku umelala kitandani. Yaani watu sio wa kukuombea, ila wanakushambulia huku umelala kitandani, wanakusindikiza uende kaburini kabisa.
Nk'abanyamakuru ngira ngo mwarabyumvise igihe yari arwaye, yari ari ku gitanda arwaye, abantu benshi bagakomeza gusa n'abamusunikira kumva bamuvugaho amagambo menshi atari meza.
Kwa hiyo nilikuwa naugua, lakini bado nilikuwa napigana vita katika maumivu yangu.
Yari arwaye ariko nanone yari arimo arwana intambara no muri ubwo bubabare bwe.
Na labda niseme hivi, kila vita ina silaha zake.
Arashaka kuvuga ngo buri ntambara igira intwaro zayo.
Daudi alipozidiwa akasema, Bwana wanyamazishe, wafedheheshe, warudishwe nyuma, watahayarike, na maneno mengi tu. Akasema njia yao na iwe utelezi, vikao vyao viwe ukiwa, meza yao yani ofisi zao ziwe tanzi na mtego. Akaongea vitu vingi sana kwa sababu alikuwa kwenye maumivu.
Dawudi nawe amaze kugera mu ntambara zikomeye cyane yararimbye aravuga ngo ubacecekeshe, ubaceceke n'ahantu henshi n'inzira zabo zijyemo umunyereri. Ibyo ngibyo Dawudi nawe yarabivuze igihe yari amaze kugera mu bihe bikomeye by'ububabare.
Kwa hiyo kuna vita ikifikia mahali,
Hari igihe intambara igera ahantu
kuna neno la kusimamia wakati huo wa vita.
ukaba hari ijambo ugomba guhagararaho muri icyo gihe cy'iyo ntambara.
Kwa hiyo nilikuwa katikati ya vita.
Mu by'ukuri yari ari mu ntambara zikomeye.
Alafu jambo lingine la mwisho umesema, kwa nini kuna
Aimé Frank, wasanii wengine zaidi ya Frank.
zaidi ya MA. Nawafahamu japo wengi majina yao siyajui.
Azi abandi bahanzi bo mu Rwanda nubwo amazina adashobora kuyibuka,
Lakini tunajua kuna kwaya nyingi tu ndo tunazijua, tuseme kwaya ndo tunajua nyingi.
ariko tuzi amakorali menshi
Kama Healing Worship Team tunawajua.
nka Healing, nka True Promises,
Alafu nani wale wengine? Au Kutu Pazuri ndo litanguliaga huko zamani, walikuwa huko zamani. Sasa hii kuna Healing Worship na wengine.
hariho benshi twari tubazi baba worshipers.
Lakini pia ninajua waimbaji
Ariko nanone azi umuririmbyi witwa Theogene,
Theogene, tulianza kumfahamu siku nyingi sana.
bamumenye mu gihe cyashize cyane,
Ndio mwimbaji wa kwanza tulimjua Rwanda hapa tukifika miaka hiyo ya 2008.
ni we muhanzi bamenye muri 2008.
Alafu kuna kijana mwingine jina lake sijalijua vizuri, tulikuwa naye ni Mnyarwanda, tulikuwa naye kwenye tamasha lile la Burundi la mwaka juzi.
Hari undi muhanzi w'umunyarwanda bari kumwe i Burundi ariko atibuka izina rye, nawe uririmba neza.
Ni Mnyarwanda, anaimba naye vizuri sana. Kwa hiyo kwa Rwanda tunajua waimbaji wengi, wengi sana.
Mu Rwanda bazi abaririmbyi benshi benshi cyane.
Yaani kwa Rwanda tunajua, hata nilikuwa juzi Burundi nikawaambia Rwanda wana waimbaji wengi sana wazuri, ma famous tunawajua.
N'ejo bundi nari i Burundi ndababwira nti mu Rwanda hari abaririmbyi benshi cyane kandi bazwi.
Yeah. Walioko Rwanda kwenyewe,
Abari mu Rwanda gusa,
na kuna wale waimbaji wa Nyarwanda lakini wako nchi za nje, lakini tunawajua.
hari n'abandi banyarwanda b'abahanzi bari mu bihugu bitandukanye kandi nabo bazwi.
Kwa hiyo bado Rwanda mmebarikiwa sana.
Kubera iyo mpamvu u Rwanda rero
Amen.
Yeah.
rwahawe umugisha cyane.
Yeah. Yes. Swali mbili zimebaki. Kunao wasanii wenye unatazamia ama unaangalia wanakupatia inspiration hapa Afrika ama nje ya Afrika?
Yeah. Mimi msanii wa kwanza ambaye nilimpenda alikuwa ananifanya natamani kuimba kwenye gospel nikimwangalia alikuwa ni Rebecca Malope.
Ku muhanzi w'icyitegererezo uwo yareberagaho cyane ni uwitwa Rebecca Malope.
Rebecca Malope. Mimi ni South African pure kabisa mimi hapa. Kwa hiyo nilipokuwa nikimwangalia Rebecca Malope Yaani nilikuwa napokea kitu cha tofauti sana kwenye uimbaji wangu, yani mimi.
Igihe yarebaga Rebecca Malope wo muri Afurika y'Epfo, yumvaga hari ikintu gishyashya yakiriye mu bugingo bwe.
Ni kama vile leo Frank anapenda sana akiniona naimba. Na mimi nilikuwa namuona Rebecca hivyo kweli.
Ni nka kuriya Frank areba akumva akunze indirimbo ze, nawe ni nkako yakundaga Rebecca Malope.
Kwa hata nilikuwa nimeomba nikasema, Mungu nikutanishe siku moja na huyu mwimbaji mkubwa, wakati huo mimi ndo nimeanza.
Kugeza n'igihe yasengaga akavuga ngo Mana uzampuze n'uyu muririmbyi, igihe yatangiraga umurimo we.
Sasa ikatokea promota wangu pale Dar es Salaam akamwalika kama mara mbili. Kwa hiyo tukakutana, tukazungumza, alinipenda mno. Kabla hajajua mimi nimempenda, lakini alinipenda sana.
Umuntu wamufashaga mu buririmbyi bwe atumira Rebecca Malope kuza muri Tanzania nk'inshuro ebyiri, baraganira kandi aramukunda cyane, barakundana.
Kama vile mimi nilikuwa naimba nyimbo zake ile uying'ang'ane ng'anang'ane kwenkwesi uyingwele zimangatel uyingwele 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 zimangatel. Nilikuwa napenda huo wimbo kuliko nikimwona naimba nalia, yani naimba nalia, naimba mimi nalia.
Iyo ndirimbo ni iya Rebecca Malope, yumvaga yayumva akarira, akumva ararize cyane kuko yarayikundaga cyane.
Kwa hiyo nilimpenda. Na mtu ukimpenda ile roho inakuwa ndani yako.
Kandi iyo ukunda umuntu, uwo mwuka ujya uza muri wewe.
Hata Frank amenipenda, ile roho yangu iko ndani yake. Kwa hiyo usishangae Mungu akimuinua huko.
Frank kubera ko yamukunze, uwo mwuka waje muri we. Ntugatangare rero kubera ko aririmba indirimbo ze neza.
Asante.
Murakoze.
Asante sana. Kuna mwenye ameuliza, tuliona habari hapo nyuma inasemekana Rose alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
Aha.
Wanatamani kujua ni ukweli ama si ukweli, na kama ni ukweli ni madawa gani ulikuwa unatumia?
Asante sana, nashukuru. Ndio swali ambalo nataka kulijibu vizuri sana.
Ikibazo kijyanye n'uko bamushinjaga gukoresha ibiyobyabwenge arashaka kugisubiza muri ubu buryo.
Kwanza katika yote nijumlishe, kwanza ni uongo,
Ndashaka kubabwira neza ko ari ikinyoma,
ni uzushi.
ni ugusebanya.
Kati ya mapigo ambayo nimepigwa na hilo nalo walilisema ili kunipiga.
Mu bigeragezo yahuye na byo, icyo na cyo baragikoresheje kugira ngo kimukubite.
Hata Daudi hakutafuta adui yake, alimjua huyu Sauli ndo adui yangu, japo namuimbia nampigia vinanda, lakini ndo adui yangu.
Ariko na Dawudi ntiyashakishije umwanzi we, yaravuze ati Sawuli ni we mwanzi we, nubwo yamuvugirizaga inanga, nubwo yamuririmbiraga, ariko yari azi ko Sawuli ari we mwanzi we.
Yule aliyenipa mateso yote mpaka mkaona nimeenda kulala hospitalini, hakuwa na message nyingine ya kuiambia dunia ukweli, akaamua kutengeneza hiyo issue.
Uwamukoreraga biriya byose, amuteza ibibazo byose, nta kindi yashatse ni ugushiraho amakuru nk'ayo kugira ngo arusheho kumusebya.
Kwa hiyo huo ni uongo. Mimi ninamjua Mungu wangu vizuri, sijawahi kwenda kushoto wala kulia.
Icyo rero ni ikinyoma, azi Imana ye, ntabwo arajya ibumoso cyangwa se iburyo.
Na yeye alilisema hilo akiona hilo ndio litanimaliza kwenye huduma.
Uwabivuze gutyo yari azi ko ari ryo rizamurangiza kumubeshyera icyo kinyoma, ariko icyanditswe kiravuga ngo
Lakini maandiko yanasema watashindana lakini hawatashinda.
bazarwana ariko ntibazatsinda.
Katika hayo yote siwezi kumwazia Mungu ujinga
Muri ibyo byose ntagashobora kuvuga ko Imana ari umuswa
wala upumbavu.
cyangwa se idafite ubwenge.
Najua Mungu alikonitoa.
Azi aho Imana yamukuye,
Ninamjua Mungu ninayemwabudu.
azi Imana yizera kandi aramya.
Na ndio maana nikainuliwa tena
Ni na yo mpamvu Imana yongeye kumuzamura nanone, yongeye guhagarara.
na nimesimama tena. Na niliposimama
Amaze guhagarara nanone,
ndo nikaimba ule wimbo kusema hivi,
ni cyo gihe yaririmbye indirimbo ivuga gutya ngo
mwambieni yule mbweha
ubwire iyo mbwebwe,
nimerudi kutoka jangwani,
navuye mu ishyamba,
nimesimama tena kwenye zamu yangu.
nahagaze nanone ku izamu yanjye.
Herode alipokuwa anataka kumuua Yesu, Yesu akawatuma wanafunzi wa Herode akawaambia,
Herode igihe yashakaga kwica Yesu, Yesu atuma abigishwa ba Herode arababwira ngo
mwambieni yule mbweha,
mubwire iyo ngunzu,
leo na kesho nafanya kazi
uyu munsi n'ejo ndi gukora umurimo,
na siku ya tatu nakamilika.
n'umunsi wa gatatu uzaba ugeze.
Kwa hiyo kama hilo lilikuwa ndo silaha ya kunipiga labda niangamie, imeshindikana.
Nimba iyi ari yo ntwaro yari yo kunkubita nkarangira, yarananiranye.
Kwa hiyo sijawahi, sitawahi mpaka naondoka na kwenda kwa Baba.
Sinigeze, sinzigera kugeza igihe nzajya kwa data.
Amina.
Amen.
Amen, asante sana. Swali la mwisho, Naona masaa yamesonga sana. Swali la mwisho wanauliza, wewe ni mmoja wa wasanii ama waimbaji wa nyimbo za Injili mwenye anajulikana sana Afrika na nje ya Afrika. Tuseme tunaweza sema Rose ni superstar. Ni jinsi gani una balance kati ya kuwa superstar na kuishi maisha ya kawaida ama maisha ya kumcha Mungu?
Ndio.
Cha pili, ni kitu gani unaweza sema kuhusu nchi yetu ya Rwanda?
Asante sana. La kwanza, umesema ni jinsi gani naweza kubalance maisha ya superstar
Icya mbere, ni gute afatanya kuba ari icyamamare
na maisha ya kumwishia Mungu.
n'ubuzima bwo gukorera Imana?
Yaani Mungu ndio msingi wa superstar wangu.
Imana niwo musingi wo kumenyekana kwe.
Kwa hiyo siwezi kuwa superstar
Ntago yamenyekana cyane
kama nitamwacha Mungu.
aretse Imana.
Kama nitajitenga na Mungu, yani nimweke Mungu pale alafu nichukue superstar wangu nivae, hapana.
Yitandukanyije n'Imana hanyuma akambara uko kwamamara kwe ngo agende, ntago bishoboka.
Yeah. Alafu maisha yangu ya kawaida ni maisha tu kama binadamu wengine wote unaona wanaishi duniani.
Ubuzima bwe busanzwe ni nk'abandi bose nk'uko mubona abandi.
Isipokuwa jambo moja tu ambalo nitakaa mbali na lenyewe ni kutenda dhambi.
Ikintu kimwe yirinda gusa adakora wenda abandi bakora cyane ni ugukora icyaha.
Hata ningekuwa superstar mpaka hizi mbingu zinatetemeka.
Niyo yaba icyamamare ijuru rigatigita,
Yaani Yesu kwangu ni namba moja, alafu vingine vinafuata huko.
Yesu ni we nimero ya mbere, ibindi biza inyuma.
Na wala umaarufu mimi hauwezi kunilewesha kiasi kwamba nikaona Mungu si kitu kwangu, hapana.
Kandi kwamamara ntabwo byamusindisha kugeza aho yakumva Imana idafite ikivuze kuri we.
Kwanza siku nikimwacha Yesu nakufa.
Birashoboka kandi ni byo ko umunsi ngo yareka Imana ashobora guhita apfa,
Maana sina sababu ya kuendelea kuishi, maana nilichoitiwa ndio hiki, nikimwacha nafanya nini duniani?
kuko nta kindi kintu yakora nyuma yo kureka Yesu, kuko nta kindi yaba agifite gukora ku isi.
Asante.
Murakoze.
Asante sana. Neno langu moja juu ya Rwanda, yani
Ijambo rimwe ku Rwanda,
juu ya nchi ya Rwanda na watu wake.
ku gihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya nchi nzuri
Kwanza mbere na mbere ndashimira Imana kuri iki gihugu cyiza
na watu wake wazuri.
n'abantu bacyo beza.
Lakini pia niwashukuru kwa sababu ya kuwa na akili kubwa Mungu amewajalia pia katika hilo.
Nanone ndabashimira ku bwenge bwinshi n'ubumenyi Imana yabahaye.
Katika yote mmempenda Mungu kuliko kitu chochote.
Muri ibyo byose mwakunze Imana kurusha ibindi.
Na nawaomba muendelee kumpenda Mungu kuliko kitu chochote.
Kandi ndabasaba gukomeza gukunda Imana kurusha ibindi ibyo ari byo byose.
Lakini neno langu jingine,
Ariko irindi jambo rya kabiri,
muombee pia rais wenu sana kuliko.
musengere umukuru wanyu w'igihugu cyane kurushaho, kubera ko Bibiliya ivuga ngo
Maana Biblia inasema msingi ukiharibika
iyo umusingi wangiritse,
mwenye haki atafanya nini?
umukiranutsi yakora iki?
Kwa hiyo msingi wa nchi yenu ni rais wenu.
Urufatiro rw'igihugu cyanyu ni umukuru w'igihugu cyanyu.
Atakayeusimamisha msingi kuwa imara ni watu ni ninyi wenyewe.
Uzakomeza urufatiro rugakomera cyane ni mwebwe ubwanyu,
Kwa maombi yenu mbele za Mungu,
kubw'amasengesho yanyu imbere y'Imana.
huu msingi utaendelea kuwa imara.
Uru rufatiro ruzakomeza gukomera.
Asante sana.
Murakoze.
Wacha tushukuru Rose sana. Reka tushimire Rose cyane kabisa, tumukomeye amashi. Hanyuma tugana ku musozo, Bishop, reka nguhe ijambo udusoreze iyi press conference, wibutsa n'abantu cyane cyane abantu badukurikiye gahunda ukuntu ikurikiranye kuva umunsi w'ejo. Murakoze.
Ya, hari umuntu witwa Pacifique nabonye akomeje kuzamura ukuboko, ijambo rimwe gusa ya wa RBA.
Murakoze. Ikibazo cyanjye ni we ndi bukibaze. Rose Muhando ni umuntu wakunzwe n'abakristu benshi ndetse n'abatari abakristu. Mumuzana kugira ngo aze gukora igitaramo hano, mwarebaga abantu batandukanye mu ngeri zose, atari abo mu itorero gusa, mukareba n'abo hanze kugira ngo baze.
None ndashaka kubaza ikibazo, dushingiye ku buhamya bwe ko yagiye agwa, kugwa si ikibazo, ikibazo ni ugutindayo akagaruka. Ndetse umukozi w'Imana hari igihe amavuta aba menshi akavuga ubuhamya bwe, hari aho avuga ngo afite abana ariko nta mugabo yigeze. Kandi iyo mutwigisha cyangwa iyo iyobokamana ritwigisha, ritubwira ko umwana, umusore cyangwa umukobwa akwiye kubyara n'umugabo basezeranye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko. So nkaba nshaka kubaza nk'itorero ryacu rifite urubyiruko rwinshi ndetse nkabihuza n'igihugu, batwigisha ko urubyiruko rukwiye kwitwararika rukubaka n'umugabo mu isezerano n'iki no mu itorero ni uko nguko. Ese wa mwana wakunze Rose Muhando kubera indirimbo ze wafashijwe akinjira indani cyane mu by'umwuka, ariko haza ubwo buhamya bugasa nk'ubumugonga, akavuga umukozi w'Imana ndeberaho ari hejuru cyane, ariko yarabyaye nta kibazo, kandi na n'ubu aracyakora amavuta akamanuka. Ese mwiteguye ute ku n'iyo feedback izava muri abo bakristo, akumva ashaka kugerayo cyane, ariko icyo kintu cyaza nanone kikamugonga, agasa nka wa muntu ushaka kwigenga, ati uwo ndeberaho nawe nta kibazo afite kandi aracyagumya ku gutanga amavuta, aracyashuka ajya ku bamukurikira. Murakoze.
Ya, murakoze ko ari njye wakibajije ndagisubiza, ngira ngo ndavuga utuntu nka dutatu. Icya mbere, niba wumvishe ubuhamya bwiwe, ubuzima yanyuzemo ni ubuzima bukomeye, ibintu byinshi birimo no kubyara abo bana batatu byabaye mbere y'uko yinjira neza mu muhamagaro. Biravuga ngo iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije. So nyuma rero yo gukizwa nyabyo ntiyongeye kuja muri ubwo buzima. N'undi uwo ari we wese, kugwa mu cyaha birashoboka, ariko iyo umuntu ateye intambwe akakivamo, Imana ijya itanga amahirwe ya kabiri, ni cyo irimo ikora mu buzima bwiwe. Ikindi nanone ni uko yabivuze neza ko akenshi bavugaga yuko yaguye yasubiye inyuma, byabaga ari ibibazo arimo n'intambara arimo arwana na zo, atashobora kuvuga ukuri ngo avuge amadetaye yose, ariko ko byari ibigeragezo, ndetse yavuze ko bamwe mu bamugeragezaga ari abo bakoranaga. So urumva rero ntituhite tubifata nk'ukuri ko yasubiye inyuma, ahubwo yavuze yuko yarwaye, yari mu bitaro Nairobi, nico yavuze. Icya gatatu, abantu bamufata nka role model, bamufate nka role model nyuma y'agakiza n'ubuzima arimo, nuko arimo ahindura ubuzima bwabo. Ntibamurebere umuryango yavukiyemo mu bayisilamu. Mwumvise ko ubuzima bwa mbere yahereye mu bayisilamu, yabayeho ubuzima nyine bw'umwana wo ku muhanda, ariko kuva akijijwe hari icyo Yesu yakoze mu buzima bwiwe burahinduka. So dufite rero umuntu wafasha abandi akabera urugero, aho amenyeye impano yiwe atangiye gukorera, hari ibintu byinshi abantu bamwigiraho. Icyo tubwira urubyiruko ni uko hari ubwira ibyago akagwa mu cyaha we ntanakivemo cyangwa kikamwica n'ubuzima. Urabona uyu nguyu yagize amahirwe, yanyuze muri ubwo buzima, ariko Imana iramurokora kandi afite abana bazima, ni na muzima ntarwaye. Ariko hari abagwa mu byaha gutyo ugasanga baviriyemo gufungwa, bagiye mu biyobyabwenge, ugasanga banduriyemo indwara zidakira. So bivuga ngo dufate neza ubuzima bwe bwiza, ntiturebe amateka ya mbere y'agakiza kiwe. Ikintu cya nyuma nasorezaho, gahunda nk'uko mwayumvise, turatangira ejo saa 8 zuzuye hano, abantu tuba twatangiye gusenga. Umukozi w'Imana ejo tuzamukoresha. Ejo dufite n'umuvugabutumwa Dr Antoine Rutayisire, tuzaba tuvuga kuri Pentecote birumvikana. Hanyuma no kuwa kane kuva saa 10, no kuwa gatanu kuva saa 10, no kuwa gatandatu kuva saa 10. Ni amateraniro akora, tugira amasaha menshi. Hanyuma ku cyumweru tugira amateraniro atatu hano mu rusengero, na yo azashobora kuyakoramo. So ni uko bimeze, gahunda ni uko bimeze. Tuzajya tunyuzamo tugerageze gukora ivugabutumwa hanze mu gitondo, kugira ngo imigoroba yacu hazemo n'abandi bataramenya Kristo, tube amahirwe. Ni ibihe byiza byo guhemburwa, ni ibihe by'amasengesho, ni ibihe Bihindura n'ibihe tuvuyemo bya korona, ku bantu bifuza kuramya nyako, guhimbaza nyako, kwinjira mu mbaraga za Pantekote, turabatumiye. Turabakunda cyane, niyo mpamvu twatumiye umukozi w'Imana, hanyuma mubyitabire, tuzagirane ibihe byiza. Ntabwo bishura, nta mafaranga bisaba, bisaba kuza hano kuri City Light Foursquare Church Kimironko ku masaha. Reka dusoze dusenga. Mana, turagushima. Ijambo ryawe riravuga ngo uko wari uri niko uri, ni nako uzahora. Wagiye ugaragara mu buzima bwa Roza nk'uko yabivuze, nanone uracagaragara mu buzima bwiwe, ndetse n'ejo he hazaza hari mu biganza byawe. Ubu ni Roza navugaga, natwe twese hari aho twavuye, hari aho tugeze, hari aho tuganisha. Turabigushimiye Mwami, turashima umurimo wakoze mu buzima bwacu n'urimo ukora n'uwo ukomeje gukora. Turakwereka gahunda y'iki cyumweru, ntibibe show, ntibibe performance, bibe ibihe byiza byo kwinjira mu busabane no guhindurwa. Imbaraga zawe Mwami zuzure hano hantu, abantu benshi bazaza hano bazakorweho kandi bazakizwe. Turakwereka Mwami wacu igihugu cyacu cakiriye Rose, akibera umugisha, na cyo kimubera umugisha. Turagushima yuko uduha ibihe byiza birimo umutekano, birimo amahoro, kugira ngo dushobore gukora mu gihe cyacu. Wakoze yuko watangiranye natwe kandi yuko ukomezanya natwe. Icyubahiro kibe icyawe iteka ryose. Amen.